So nataka nikufundishe kama askofu alivyonipa somo Kingdom Economics, nataka nikufundishe jinsi ya kufadhili huduma. How to finance your ministry. Hapa ndio nitapita na ninakufundisha kutoka kiwango cha chini sana. Licha ya kwamba Mungu amenisaidia nimepita pita viwango hivi, lakini najitambulisha na wewe ambaye pengine unataka kuanza, pengine umeanza, kwa sababu nimekuwa huko kote. Kanisa nililo nalo nimelianza na watu 13, 13. Sadaka yetu ya kwanza ilikuwa shilingi 22,500. Na tumekwenda nalo mwezi mmoja mzima, sadaka yote ilikuwa ni shilingi 100,000 ambayo ni kama shilingi 5,000 ya Kenya. So nimeenda nalo mpaka leo hii tunaweza tukanunua property sisi wenyewe. So najaribu kukufundisha kwamba una uwezo wa kutoka chini, jinsi ya kufadhili huduma. Yaani kwa haraka sana nikusaidie tujue hela ya huduma inatoka wapi. Unatakikana ujue ya kwamba Mungu anavyoendesha huduma yake sio kama vile wewe unavyoendesha biashara. Mungu ana njia za kwake. Ndio sababu Biblia inasema njia za Mungu sio kama njia zako. Makosa ambayo utafanya ni ujaribu kuendesha huduma kama unavyoendesha duka lako. Utahangaika sana. Lazima tu usubject, usubmit, ujitiishe kwenye njia za Mungu, na hapo huduma itakuwa rahisi sana. So huduma inakuwa ngumu kweli wakati ambapo unaingia na haujui njia za Mungu, haujui jinsi anavyofanya. Na ukijaribu kuleta njia mbadala utatumia nguvu nyingi sana na matokeo kidogo. Hiki ndio nilichojifunza na kimenisaidia. Niseme tu ya kwamba itakuwa vigumu kuendesha huduma bila fedha. Haijalishi una vipawa kiasi gani. It's very difficult. Ilichukua pesa kuchafua injili na itachukua pesa kuisafisha na kuisambaza injili. Ili uliweke moyoni. Pesa ilitumika kuchafua injili hata kabla hawajaanza kuihubiri, fedha zikamwagwa. Unakumbuka Yesu alipokuwa amefufuka, Biblia inasema wakalipa hela. Kawaambia nendeni muambie sio kwamba alifufuka, wanafunzi wake walimuiba. Kuonyesha ile andiko ili usiniangalie ni kama naongea vitu vya kwangu hapa. Mathayo 28 mstari wa 12 hadi 13. Ilichukua hela kuchafua injili. They corrupted it by money. Anasema wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Sio maombi mengi, fedha nyingi, sio kidogo, unajua, fedha nyingi sana. Ili iweje? Angalia anachosema mstari unaofuata. Wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala. They corrupted it by money. So wewe huwezi enda pale ukaisafisha na ndimi. Huwezi enda pale ukaisafisha na maombi. Utahitaji maombi na ndimi, lakini na hela nyingi. Bwana Yesu asifiwe. That's why lazima ujue jinsi ya kupata fedha ya kuendesha huduma. Una uwezo wa kuwa na kipawa, una uwezo kuwa na upeo, lakini ukapata huduma inakuchenga kwa sababu haujajua jinsi ya kupata hela. Nisikilize mtu wa Mungu, kama haujui jinsi ya kupata fedha za huduma, kazi yake inakuwa mzigo wako wewe, inakuwa mzigo kwa hata familia yako, na inakuwa mzigo hata kwa wanaokusikiliza. Haya ni maandiko kabisa. Usipojua njia jinsi gani, when you don't know how to. Unaweza kujua ya kwamba Mungu wako ni mkubwa, unaweza ukajua ya kwamba Mungu wako ana uwezo, lakini lazima ujue jinsi gani nitaufikia huo uwezo, jinsi gani nitapata zile baraka. Kama hujui, Biblia inasema kazi yako inachosha kila mmoja. Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 15. So the reason why unaona struggle ni kwamba watu wengi hatujui jinsi gani. Tumeambiwa Mungu anaweza, Mungu ni mkubwa, ndio, lakini how to. Anasema katika Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 15, Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 15, Ecclesiastes chapter 10 verse 15. Anasema kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja. Kilichoniguza hapa, anasema maana hajui hata njia ya kuendea mji.
Anajua mahala mji upo, sio kwamba hajui mahali mji upo. He knows where the city is, lakini tatizo lake hajui ni njia ipi ya kwenda. So inawezekana unajua kabisa Mungu amekuita, unajua, lakini jinsi gani utafadhili huduma hujui. So kazi yako inakuwa ni mzigo kwako wewe, inakuchosha, inachosha mpaka na watoto, inachosha na kila mmoja, kwa sababu hujui ni jinsi gani. Tupo katika majira ambayo Mungu anataka kulifanikisha kanisa lake. Haya majira tunaishi ndani, hizi ndio nyakati za mwisho, na mojawapo ya dalili za nyakati za mwisho ni Mungu atalifanikisha sana kanisa lake. Hii ni kiunabii. Anasema my cities will spread abroad through prosperity. Miji yangu itaenea kwa kuwafanikisha. So Mungu anatafuta watu tu ambao watajiconnect na maarifa yake awafanikishe ili injili ifanyike kwa wepesi. So lazima ubadilishe mindset. Toa yale mawazo ya lazima tuteseke ndio tufanye kazi ya Mungu. Lazima utoe yale mawazo, kwa sababu mimi siteseki. Na nilisikia Bishop Chacha akisema yeye hapendi kuteseka. Na kwa kweli hicho chama cha kuteseka nilitoka ndani. Kwa sababu niligundua Kristo aliteseka ili sisi tusiteseke sasa. So toa hii ni shindano ambao ulidungwa wewe na watu ambao walikuwa hawajui jinsi. Huduma haitakikani kuwa mzigo. Hii kazi imepewa rasilimali za kutosha za kukusaidia uifanye kwa wepesi kabisa. Tumepewa neema, tumepewa kibali na tumepewa fadhili. Hizo ni rasilimali za kukufanya uteleze tu. Ni rasilimali za kukufanya uwe mwepesi kabisa. Ametupa Roho wake, yeye mwenyewe yupo. Sisi tunaishi kwa majira tofauti hata na akina Elia. Akina Elia mkono wa Mungu ulikuwa unakuja tu juu yao, alafu unaondoka. Sisi anaishi ndani yetu, yupo juu yetu na yupo upande wetu. 3 in 1. So tutaendeleaje kuteseka kwa njia kama hii? So tunachohitaji hapa tujiconnect, tujue tunafanyaje huduma bila mateso. Zakaria sura ya kwanza mstari wa 17. This is a prophetic picture. Hii ndio picha ya kinabii ya Mungu. Zakaria sura ya kwanza na mstari wa 17. Zakaria sura ya kwanza 17, 17, 17 sio 7. Anasema piga kelele tena tena, inamaanisha kuna kelele aina hii iliwahi pigwa. So anapiga tena in a new way. Piga kelele tena na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa huko na huko tena, naye Bwana ataufariji Zayuni tena, atauchagua Yerusalemu tena. Miji yangu kwa kufanikiwa. Mungu hana shida mchungaji uwe na hela ya kuendesha huduma. Anachotaka ni ujue njia. So katika hili somo nimegundua mimi kuna ugonjwa 4 wa kifedha kwa mchungaji, na inawezekana mahala ulipo mmojawapo inakupiga. So nataka nitumie hizi siku tatu nikusaidie kutibu. Ugonjwa wa kwanza wa mchungaji ni kukosa kujua fedha za huduma nazipata wapi. Huu ndio ugonjwa wa kwanza. Haijalishi una karama. Ugonjwa wa kwanza ni how do you finance your ministry? Hujui. Hili ni somo ambalo natakana ujue. Nitakusaidia kwa hili ya leo. Ugonjwa wa pili wa mchungaji ambao unaweza ukakusumbua sana ni haujui ufanyie nini fedha za kanisa. You don't know what to do with it. Unaweza kujikuta uko na matatizo kama ya Suleiman. Alipata fedha nyingi na ajui afanyie nini. Matokeo yake akaanza kuoa. Si kama unanielewa? Hela anazo, hajui afanyie nini. Hakufungua tawi wala hakufanya kitu kingine, sijui nifanyie nini. Ukienda kwa store hii zipo, ukienda huku zipo, akashindwa cha kufanyia, zikamharibu. Na tumeona zina uwezo wa kukuharibu na wewe. Unaweza ukafika mahala umepata hela nyingi sana kama mchungaji, you don't know what to do with it, na itafika mahali zitaondoka. Ugonjwa wa tatu ni kukosa kujua jinsi ya kusimamia fedha za kanisa. Fedha za kanisa zinatakikana ziwe na usimamizi. Nisikilize, kuna kitu kinaitwa mfumo, system.
Umeme huu unaowaka, you see, una mfumo ndio ufike hapa. Radi pia ni umeme. Unajua radi ni umeme, lakini hauna mfumo. Huu umeme hata ukilipuka fuse itaungua, so hautatuchoma hapa. Lakini radi ikilipuka haina fuse, haina waya, inaua. Kwa sababu gani? Radi haijakuwa managed, haina system. So fedha za kanisa zikija kwako na ukose kujua jinsi ya kusimamia, zinaua, zinaharibu kabisa, zinaweza ua huduma, ziue ndoa yako, ziue kanisa na zikumalize na wewe. And then ugonjwa wa nne ambao upo katika wachungaji ni kukosa kujua jinsi ya kuzidisha, how to multiply church money. Mungu anakupa mbegu, anataka kuizidisha. How do you multiply it? Mungu anapokupa fedha fulani, anataka uzitumie kuzidisha ili aendelee kufanya kazi kubwa zaidi, kwa sababu church is a living thing. Kanisa ni kiumbe kilicho hai na kinatakana kikue, kinakuwa kiroho, kinakuwa kiidadi na kinakuwa kifedha. So kuna kiwango cha fedha leo hii unacho ni kizuri, lakini hakitaendelea kuwa kizuri na wewe. Unahitaji ujue jinsi ya kukizidisha. Wakati niliangalia kwa account miaka ya nyuma, nikapata nina shilingi milioni 10. I say, nilijiona mkubwa kweli. Hakuna shida inayonibabaisha. Leo hii ninaweza kuwa kwa account ya kanisa na shilingi milioni 80 na bado nimefunga. Hiyo hela haitoshi. Vitu ambavyo vinatakikana kufanyika haitoshi, na muamini Mungu vibaya mno. Siwezi toka. Nimejifungia ndani namlilia Mungu, nitokeje hapa na nina milioni 80. How do I get out of here? Nini anachohitaji Mungu? Anahitaji nijue jinsi ya kuimultiply. Na ina uwezo wa kukupa stress, na hiyo stress ukishirikisha mtu ya kwamba Bwana sina chochote, na akwambia una nini chochote, mwambie na milioni 80. Kama ni mchungaji fulani unaona amezimia kidogo, hawezi akakujibu 80 na hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. So inafika mahala huna mtu wa kushirikisha tatizo lako, kwa sababu tatizo lako halipo kwa ukosefu wa fedha, tatizo lako lipo kumultiply. Mungu amekupa mradi ambao unahitaji hela nyingi. Mradi wako huo, wachungaji walio katika mji wako kuwashirikisha, hakuna cha kukusaidia. Na baadhi ya washirika na wakati mwingine ambao hata washirika nilionao kuwaambia tunahitaji fedha fulani, siwezi kutaja, kwa sababu nikitaja nitabomoa kanisa. So hii miradi nitaifanyaje sasa Mungu? Sijui kama unanielewa mchungaji. Kuna kipindi nilitaka kununua kiwanja, ni ploti tu, tunaitaka kwa ajili ya parking, ipo mbele ya ofisi. Siwezi kutumia hiyo ofisi. Hicho kiwanja wanataka milioni 130 na huyu jamaa anaitaka cash. Nikijaribu kutaja kwa washirika kanisa nitalipasua, kwa sababu anaiona ni plot. Wananiambia pastor, badala ya kununua hii kitu, hii hela si twende tununue shamba nzima porini. Na mimi nahitaji, so nawaambia tu Bwana, tunamwamini Mungu kununua hicho kiwanja, lakini siwezi taja fedha. Mungu anahitaji hekima gani hapa? Nahitaji kujua jinsi ya kumultiply nilicho nacho ili nitimize hilo kusudi. So huu ni ugonjwa nne, sijui wewe uko wapi. Na inaweza ikawa inakukula kidogo kidogo. You don't know how to go about it. So nitaanza na ugonjwa wa kwanza, pesa ya huduma napataje? How do I get it? Takupa njia 6 ambazo Mungu ametupatia kupata fedha za kanisa. So utaona katika upungufu wako kama mchungaji ni kwa sababu huzijui. Njia ya kwanza ambayo Mungu amekupatia to finance your ministry ni anointing. Anointing. Huduma haianzi kwa kuchangisha. Huduma haianzi kwa kukawa kadi. Huduma inaanza kwa kujaa ndani na kutiwa mkono na Mungu. Na nitakuonyesha kwa nini. Sikuongeleshi kuhusu anointing ya kuangusha watu. No. Sijawahi angusha mtu mimi. Na kuongelesha kuhusu anointing inayogusa watu. Hauwezi ukatoa hela kwa watu pasipokuwa na upako juu yako. So price ya kwanza unayolipa kama mchungaji, hakikisha you are anointed. Hakikisha kila wakati unaposimama kwa madhabahu you are anointed.
Nisikilize mtu wa Mungu, sikiliza kwa umakini kidogo. Utoaji ni moyo. Unaweza kugusa akili za watu na maneno mazuri, lakini moyo hauguswi na maneno mazuri. Moyo unaguswa na upako. Watu wanaweza wakasisimka na maneno mazuri, lakini upako hausisimui watu. Upako una move watu. Watu wanasukumwa na upako. So kama hutaki kuhangaika katika huduma, pay the price always to be anointed. Nikupe andiko, angalia hiki kitu ambacho kinasemwa katika ile andiko, Zaburi ya 110 na mstari wa 3. Look at jinsi watu wanavyoweza kutoa. You don't need to shout, you don't need to cry. Pay the price to be anointed. Lipa gharama, Mungu akuneemeshe. Na nitakuonyesha huku mbele jinsi ya kuipata. Katika Zaburi 110 na mstari wa 3, angalia hili andiko vizuri. Anasema hivi, watu wako wanajitoa kwa hiari siku ya uwezo wako. Your people shall give willingly, willingly. Hawalazimishi. Siku ya uweza wako. So anytime uwezo wa Mungu upo juu yako, watu wako tayari kujitoa kwa hiari. Anytime umekauka, hata aliyekuja atoe anarudi nacho. So it's you. Lazima utengeneze agano na Mungu ya kwamba hutawahi kanyaga kwa madhabahu kama huna mkono wa Mungu juu yako. Lazima utengeneze agano na Mungu kuanzia leo ya kwamba huna ibada ndogo. Sina ibada ndogo. Hata unipe dakika 20 itanigharimu kufunga, kuomba na kutaka kusikia Mungu niseme nini. That's what moves. Haijalishi idadi ya watu ulionao, hao wadogo ulionao, the few you have. Ninunua kiwanja cha kwanza cha shilingi milioni 60 na tulinunua cash tukiwa na watu 300 na hatukuchangisha. It was once. Nilihubiri nikawaambia, samani, Mungu ameniambia haimpendezi tunapolipa kodi na yeye anamiliki nchi nzima. Na nikawaambia Mungu ameniambia hatutakuwa na sauti katika mji huu kama hatuna signature kwa ardhi. So nataka tumwekee signature kwa ardhi, tunanunua kiwanja. Sadaka tuliyotoa tulikuwa tumelipa hicho kiwanja. Because nilichokuwa naongea nilikuwa nimeambiwa. That's why unaona katika huduma ya Yesu, nisikilize, hakuanza na vipeperushi. Katika huduma ya Yesu hakuanza na kukusanya watu. Immediately alianza kwanza amejaa roho. Kwanza amejaa roho, alafu akapandishwa tena ajae power. Akapandishwa mlimani siku 40 na usiku 40. Hana mwanafunzi. Aliposhuka, Biblia inasema na Yesu akarudi na nguvu za Roho, sifa zake zikaenea kote kote. Nani anaeneza? The anointing. It's only the anointing. Upako ndio unaoguza mioyo, sio wewe. Wewe unaweza ukakuza kichwa, you can touch the brain. Unaweza kuwapatia story fulani wacheke, washangilie, afu wanarudi hivyo hivyo. When the anointing comes, inaguza mioyo ya watu. Anaanza kuwaza, nifanyie nini hili kanisa? Nifanyie nini huyu mchungaji? Nifanye nini katika hili kanisa? You don't beg. Upako unaguza mpaka maneno unayoongea. Ndio sababu katika Zaburi 91, ulishawaiona kitu katika Zaburi 91 mstari wa kwanza? Neno la Mungu linasema kitu kizuri sana. Zaburi 91 and then mstari wa kwanza. Aketie, si atembeleaye, si apitaye, si aviziaye. Pastor, sijui wewe unaketi wapi. Huwezi ukakaa kijiweni alafu wewe na cha kusema. Wewe unakaa wapi? Where do you sit? Aketie mahali pasiri pake aliye juu, Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Huyu jamaa amefunikwa, amepikwa, amechamshwa, kila kitu kuhusu yeye ni tofauti. Alafu angalia mstari wa pili, kitu kinachofuata. Nitasema, the moment anointing comes on you, kitu cha kwanza itaathiri unachosema. So unachosema kinaanza kuguza mioyo ya watu. Usichukue ibada hivi hivi. Hauongei na taaluma za watu, unaongea na hatima za watu. Na huwezi ukaongea na hatima za watu ukitumia cheti. Unaongea na hatima za watu ukitumia upako. Aketie, he that dwells in the secret place of the Most High. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu Apostle Arome, alinitembelea. So aliponitembelea akafika ofisini. Alipofika tu ofisini akaniambia, nini hiki? Kulikuwa na mabati yamegawa kiwanja. Akaniambia, nini hiki pastor? Nikamwambia tumenunua paka hapa, huyo bado hajatuuzia. Nikamuuliza, sawa, unaweza ukaniombea? Akasema no, sikuombei. Akaniambia nahitaji nikae na Mungu angalau masaa 3 nijichamshe ili nitakachoongea kikupatie matunda. Nilichanganyikiwa kidogo, kwa sababu angekuwa mimi ningekuwa nilishaomba kitambo kabisa. Nilichanganyikiwa kidogo, masaa 3. Sema nahitaji kuchamsha engine. Nahitaji kuchamsha engine masaa 3. Na kweli by the time alirudi akaniambia, Pastor George, ndani ya wiki 3 hiki kiwanja wenyewe watakuja kukuona, na ndani ya wiki 2-3 hela za kununua utakuwa nazo, jiandae. And that is it. Aketie mahali pasiri pa Mwenyezi. Ndio sababu unaona Yesu akitaka kutuma wanafunzi wake, kitu cha kwanza aliwaambia, msijaribu kuondoka, msiende popote, nendeni kwanza mkae Yerusalemu mpaka mtakapoguswa. Kwa sababu hamwezi mkagusa watu kama nyinyi wenyewe hamjaguswa. You will touch nobody when you have not been touched. So Petro kwa jinsi ninavyomjua angekuwa ameshaondoka. Thomas ndio usiseme hata. Wangekuwa walishafika Galilaya. Yesu akamwambia stop, msiende, pandeni juu kwanza, mgusu ndio mguse. Touch so that you can touch. Tatizo lako unataka uguze watu na wewe mwenyewe hujaguswa. Kama vile no, so Carlos alikuwa anaongea hapa, unataka utufundishe Mungu ambaye wewe mwenyewe hujawahi muona. So utatuchanganya kweli, kwa sababu unafundisha mfano wa Mungu na sisi tunachukua mfano wako na wa Mungu, tunavichanganya pamoja, tunatengeneza uganga. Wewe mwenyewe umjui na sisi hatumjui, alafu unatufundisha na unatutuma sisi tufundishe. So tukifika pale tunafundisha ushirikina kama hii, kitu kama hicho. Tunafundisha Mungu hatumuelewi kabisa. Wewe umuelewi, sisi hatumuelewi. Ndio matatizo. Kaa chini uguswe mchungaji, alafu utaguza na hela zitatoka. Haleluya. Money comes by the anointing. Ukiangalia katika Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 24, sio Saul aliyegusa mioyo ya watu. No, sio Saul. Mioyo ya watu haiguswi na kitu kingine. Sio Saul. Biblia inasema Samueli, no, is it? Okay, subiri kidogo. Sio Saul aliyewagusa watu. 26. Nipe 26. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 26. Sio Saul. Angalia hii. Sauli naye akaenda nyumbani kwake huko Gibea, na pamoja naye wakaenda kikosi cha watu ambao Mungu alikuwa ameigusa mioyo yao. The anointing touches the hearts. Mungu ndiye amegusa mioyo. Saul hana habari, kwa sababu upako upo juu yake, watu wanaguswa. Mtaji wa kwanza wa kukupatia fedha katika huduma ni upako. Kaa chini, unapataje upako? Chukua muda wako ukae na Mungu vya kutosha. Egeza sana katika maandalizi yako ya kiroho. Invest in your spiritual preparation. Kaa chini. Namba 2, upateje upako? Sikiliza Mungu. Usihubirie watu unachotaka wewe. Hubiria watu kile ambacho Mungu anataka. Msikilize Mungu. That's why anasema aketie. Kaa chini usikilize.
Nilikuwa kama wewe, unajua ninachokuambia, nilikuwa kama wewe. Kuhubiri ibada ilikuwa ni kitu kinaniumiza sana. Ungelipata vitabu vimejaa kwa meza yangu. Kitaka kuingia ibadani nilikuwa nakaa kama mweu. Nagusa hiki, nagusa hiki. Nikishapata naenda kuomba. Mwambie Mungu, sasa hii niliyopata ibariki. Nimepata mimi. Afu namwambia sasa Mungu ibariki hii. Ineemeshe hii ambaye nimeipata. Iwekee mafuta. Naenda kuhubiri na shangaa watu wanasinzia. Mbona nimeiomba na imeshiba hii? Ina vipengele vya kutosha. So out of frustration kaenda kutafuta mtumishi wa Mungu, sio mwingine bali ni Arome. Nikamuuliza Arome, samahani, nahangaika nahubiri, mimi naona kama daftari limejaa, lakini matokeo ninayopata, naweza hubiri hivyo, nimetoa jasho, niitishe nafsi, tokoka mmoja, saa nyingine asija hata mmoja, sipati shuhuda, sioni matokeo, nifanyeje? Kaniambia niambie vile unavyohubiri. Nikamwambia mimi najiandaa, alafu nikishajiandaa naomba. Akaniambia sasa kuanzia leo nataka nibadilishe mfumo wako. Mara ya kwanza chukua muda sana kumuomba Mungu. Mungu, nataka niambie nini watu wako? Hiyo ni hatua ya kwanza. Find time. Mungu, nataka niambie nini watu wako? Roho Mtakatifu nielekeze ni eneo gani ambalo nataka kulenga leo. Akishakwambia rudi sasa. Hiyo ni part 2. Baba, nimepata hiki lakini sina uwezo wa kukiwasilisha, hata ushuhuda wenyewe wa hiki sidhani kama ninao, nisaidie sasa. Unaona part 2, and then toka uende nacho. Sasa shida iliyonikuta ni hii. Nilipoanza kufanya hivyo nikapata Mungu ananipa saa nyingine ujumbe ambao ni simple sana. Kwa akili zangu naona mbona hii ya kitoto. Mimi nataka zile nondo zile. Nataka nishushe mizigo. Lakini hii mizigo ninaposhusha kanisa haliendi. Hii inaihubiri ambaye amenipa. Kwanza anaipata kwa njia, anakaa nasikia kitu kama flash ndani ya moyo wangu. Hebu fundisha imani. Nikirudi tena, okay, imani nimepata. Ni wapi? Napata nimetiririka vizuri. Lakini kwa akili naona kama ndogo. Lakini kiitisha nafsi naona wamejaa hapa. Nikienda kuangalia sadaka naona nikipata ambacho hatujaipata. Nikiona ukuaji wa kanisa naona linaongezeka kwa kasi ambayo sijaelewa. Nikagundua hii ndio siri. Kaa na Mungu akuelekeze. Anataka uambie nini watu wake. Watu wa Mungu nisikilize. Alisema nitalijenga kanisa langu. Sio la kwako, ni la kwake. Yeye ndiye anayelisha watu wake. Bwana ni mchungaji wangu. Amekuchagua wewe uchunge chini yake. Anajua mahali malisho yapo. So the number one, hatua yako ya kwanza ya kupata fedha ya huduma ni upako. Number 2, fedha za huduma nazipata wapi, pastor? Vision, maono. Nisikilize kwa umakini. Watu hawakupi wewe mchungaji fedha. Watu wanatoa fedha kwa maono ulionayo. People give towards vision. Watu hawatoi hela kwa sababu una suti nzuri au una kanisa nzuri. Watu wanatoa fedha kwa sababu ya maono, vision. So lazima mchungaji uwe na maono. Hii ndio itakusaidia kupata wafadhili. Anytime ni mchungaji ambayo huna maono, unahubiri tu basi, ujumbe wako tu ni kwa ajili ya, upo tu mjini pale kwa sababu ya, unatakana uwepo, you can't see anybody. Siku ambaye Nehemia alipata maono, nisikilize Bwana. Siku Nehemia alipata maono, kumbuka Nehemia alikuwa anafanya kazi kwa mfalme. Mfalme hatuambiwi kama ameshawahi mpa chochote. The day Nehemia alipata maono ya kwenda kujenga ukuta ulioharibika, neno la Mungu linasema mfalme alimwambia, niombe chochote unachohitaji nitakupa. Nikuulize, mfalme alikuwa anafadhili nini? Alikuwa afadhili Nehemia, alikuwa anafadhili maono alionaye. Kwa nini watu wakupe fedha mchungaji? Una maono yapi? Ulishaangalia? Siku yoyote ambao unasema una maono ya kununua kiwanja, kipato cha kanisa kinapanda. Kwa nini? Mungu analeta watu wa kufadhili yale maono. Siku unasema jamani, tunahitaji tununue vyombo, Na ni maono ambayo Mungu amekupa kabisa. Tunahitaji vyombo. Unaona kipato kimebadilika. Utaona Mungu ameinua mtu hata amenunua sound. Huyu mtu anafadhili nini? Maono. Lazima uwe na maono ya muda mrefu na uwe na maono ya muda mfupi. Maono yako yako wapi? Lazima unapoenda katika ibada zako una maono gani, pastor? Watu wanafadhili maono. Daudi, Biblia inasema siku kwa siku watu walikuja kwake kumsaidia mpaka alipokuwa mkubwa, kwa sababu hakuwa tu mfalme, alikuwa na maono, anataka ichukue Yerusalemu aifanye ngome. So Mungu akaleta watu wa kumsaidia. Ni nini kitafanya watu walete fedha kwako? Maono yako ni yapi? Kuna maono ya kanisa, kuna maono, look, kuna maono ya mwezi, kuna maono ya mwaka, kuna maono ya miaka 5, kuna maono ya miaka 10. Hii yote itachochea ufadhili kwako. What's your vision? Unaenda wapi? Unaelekea wapi? Nini kifanye mtu akupe fedha? Kuna washirika ambao wanaweza kuwa kwa kanisa lako hajawahi toa kiwango fulani cha fedha. Utasikitika sana utakapogundua alienda kwa mchungaji fulani akatoa hela nyingi kabisa. Utakwazika bure. Utakapombana huyo mshirika atasema, "Pastor, sikuwa nampa yeye, nilikuwa nampa maono aliyoleta." Lazima uwe na maono ya nafsi. Lazima uwe na maono ya ujenzi. Lazima uwe na maono ya kupanua kazi ya Mungu. Una maono yapi, Pastor? Hauwezi ukawepo tu, hata nikisikiliza huduma yako sijui unatoka wapi na unaenda wapi. Ni kama upo leo na utakuwepo kesho na utakuwepo kesho kutwa. So nilichotaka kutoa leo nitatoa kesho kutwa. Kwa nini? Sijui unapokwenda. But when you show me the compelling vision, utakaponionyesha maono ulionayo na unionyeshe urgency, uharaka wa maono hayo, nitaguswa kusimama na wewe, kwa sababu najua nasimama na maono yako, ndivyo Mungu atakavyonibariki. Una maono yapi, Pastor? What is your vision? Maono tu kwa haraka tu nikikuuliza hapa, maono yako ya mwezi ni nini? Kila ninapoanza mwezi nakaa nasema ya kwamba mwezi huu tunahitaji tupate nafsi 500. Mkakati wa kuzipata ni huu. Tutaingia mitaani, tunahitaji wainjilisti 100. Hawa wainjilisti tutawafadhili hivi, tutawapatia nauli, tutawapa maji, at least wapate lunch. Watapita mitaa hii na hii na hii, mingine ipo nje ya mji, 500. Tunatengeneza maono. Nakuja kwa wazee wa kanisa nawaambia ni hivi, hao 500 wanaokuja angalau tupate 200 wenye watakaa. So tunahitaji madarasa, tunahitaji believers class ambazo tutazifanya. Hao watu tutawacompel, tutalipa nauli zao waje. Gharama yao ni hii, ya nafsi ni hii, ya kuwaketisha ni hii, ili wakae, believers class ifanyike. Now by that vision unaona watu wanajitoa. Pastor na 200,000 na mimi na support yale maono. Pastor na 500,000, pastor na milioni, tu support yale maono. What is happening here? Hawa watu hawanipi mimi, wanapatia maono. What's your vision? Ni nini ambacho kitanisukuma nije nitoe so katika huduma yako? Maono ni nini? Nehemia sura ya 2 mstari wa 4 hadi 5. Nehemia alifadhiliwa wakati ambapo alionyesha maono. Nehemia sura ya 2 mstari wa 4 hadi 5. He was facilitated for the vision. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamuomba Mungu wa mbinguni. Mstari wa 5. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pake, tufadhili unipeleke mpaka Yuda, niuandae mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga. He had a vision. Mfalme aliletwa afadhili maono. Unaonaje kama Nehemia angesema ya kwamba ni sijui, sielewelewi, lakini kwa lolote angepoteza msaada. Bishop Chacha alituambia somebody alimuuliza kuna nini? Nataka kama ungekutana na Mungu ungetaka akufanyie nini? Haya maono yalikuwa ndani ya moyo wake. Ni picha ambayo ilikuwa imeumbika na Mungu ameleta mtu wa kuifadhili. Na hapa hapa alipomwambia kila ambacho kinahitajika akafadhiliwa. Tatizo ulilonalo mchungaji, hata kwenye nafsi we unaenda tu, kwenye ukuaji wa kanisa lako unaenda tu, you don't have a vision. Lazima ukae chini, ili kanisa nategemea lifike hapa muda fulani, na gharama ya kulifikisha hapa ni hii, unaiweka wazi. There is a time nilitengeneza board, Maono ya kanisa mwaka wa 2023. Nikatengeneza hizi ndio nafsi tunazohitaji. Hii ndio idadi ya washirika ambao tutawapata. Hawa ndio vijana ambao tutawatengeneza kwa ajili ya haya maono. Na washirika wanapoiona wanaanza kuichangamkia. Na naimiza, unataka kubarikiwa, unataka kuwa sehemu ya hili kanisa, hebu fadhili hiki kitu. And if you check utapata hata na kipato cha kanisa kimebadilika. God ana facilitate maono. Namba 3, pastor anapataje fedha za kanisa? Fedha za kanisa ziko wapi? Fedha za kanisa zipo kwenye sadaka. Church will be financed by offering. Na nataka nikufafanulie kitu kidogo hapa ambacho pengine haujui. Ni kazi yako kama mchungaji kufundisha kanisa lako sadaka. Ni kazi yako. Kwa sababu Paulo anakuchallenge. Biblia inakuchallenge katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 14. It is your duty wewe kama mchungaji kufundisha watu wako kuhusu sadaka. Warumi sura ya 14. Hizi sura ya 10 na mstari wa 14. Basi wamuiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Hii ni dilema ya washirika wako. How will they know if they are not taught? Watajuaje kama hawajafundishwa? So it's your duty kama mchungaji, usiassume ya kwamba hawa watu wanaokuja wanajua. Ni wewe kuwafundisha kuhusu sadaka. Na Mungu kufadhili kazi yake, kuna aina za sadaka karibia 14. 14 kinds of offering. Sadaka sio moja unavyodhani ni zaka na toa, hapana. Zipo sadaka aina 14. Zinaweza zikawa zaidi, 14 kinds ambazo washirika wako wakijua, wenyewe wanajua kujiconnect na Mungu. Wenyewe wanajua kutembea na Mungu wao. Sasa ukiangalia katika huduma ulionayo, hujawahi funza hata siku. You don't know. Washirika wako hawajui kuhusu sadaka ya nabii. Hawajui inafanya nini, hawajui ina maana gani, na wewe unalia kwamba hawa washirika ni wagumu sana, hawatoangi. Mchungaji mmoja aliniambia, we don't owe them explanation, we owe them education. Hawa watu wanatudai elimu. So ni sisi kutoa kwa Mungu na kuwaelimisha. Lazima ujue kufundisha sadaka. Nataka nikupitishe kidogo aina za sadaka ambazo inatakikana ufunze watu wako, uwaonyeshe faida yake, uwaonyeshe jinsi ya kuitoa, uwaonyeshe unaitoa wapi, wakati gani. Ni somo, mtu wa Mungu. I took almost, nilichukua karibia miezi miwili kuifunza, and then nikaipeleka believers class. Wanapookoka na nalisukuma hilo somo kule, wajue sadaka. So wanafundishwa kutoka kule, kwa sababu siwezi kuwa nafundisha zaka kila siku. So wanaookoka wanapata hilo somo kwenye believers class, natengeneza disciples na wafundisha. Unaweza kutembea na Mungu na sadaka hii. Hebu nikuonyesha aina za sadaka, ndio hizi hapa. Hizi ni aina za sadaka. Number 1, kuna sadaka inaitwa zaka. This is a giving. Lazima ukae chini, mtu wa Mungu, ufundishe watu wako kuhusu zaka. If you are a pastor na hauwezi ukafundisha watu wako zaka inatolewa wapi, inatolewa vipi, inawasaidiaje, ni madhara gani watakayopata wasipoitoa. You teach. Hawa watu watachanganyikiwa. Kule nje watakutana na wahuni. So wataanza kuwafundisha mafunzo ya kuwafaidi wao. So yule mshirika anapata ni ugumu sana kutoa sadaka kwa sababu amefundishwa kitu. Leo hii ushawahi sikia hii sadaka, mara unasikia kuna sadaka ya kujilipua, sadaka ya kujimaliza. Hizi ni sadaka gani? Wale ni wahuni, wamechukua advantage kwa sababu wewe hufundishi. Huwezi kuleta hivyo vitu kwa kanisani kwangu na mtu akusikilize, kwa sababu nimewafunza. Nimewafunza zaka. Nawaambia hivi, zaka unalipa mahali ambapo unakula kiroho. Na nawapa mfano kabisa, huwezi kula kwa hoteli hii alafu kwa sababu kaka yako anafanya kazi kwa hoteli ile uende ulipe pale, hujalipa. Nafunza, nawafundisha, mimi ndio ninayefundisha. Ambia ujue ya kwamba bado unadaiwa chakula ulichokula.
Na usipolipa chakula chako hakitakuwa hapa, kwa sababu imeandikwa leteni zaka kamili, kuwe na chakula katika nyumba yangu. So wewe sura ipo, lakini msosi wako hapa haupo. Si kama unanielewa? Ni maandiko tu nafundisha, sipiti kwingine, na waeleza ukweli, sina nguvu nyingine, ni maandiko. So nawaambia huwezi ukawa na zaka ukaenda ukalipa kwa kituo cha yatima. Kituo cha yatima sio nyumba ya Mungu. Leteni zaka katika nyumba ya Bwana. Wamama wajane sio zaka hiyo, hilo ni sadaka. Na wafunza. Wewe hujawahi fundisha, unanena kwa lugha tu na unachangisha tu. Mungu, look, zaka ni kama ushuru, kodi. Serikali yoyote ambayo inataka kuendelea lazima ijue jinsi ya kukusanya kodi na ijue jinsi ya kusimamia kodi. Kwani Magufuli alifanya nini miaka 5 tu kwa taifa la Tanzania? Kwani Kibaki alifanya nini Kenya ndani ya muda mfupi tu? Very simple. Kibaki ndiye aliintroduce mfumo wa kukusanya kodi. By that time tulikuwa tunategemea wazungu karibia 70%. Akaja akasema no, lazima kodi iwepo. Magufuli ndiye alileta mfumo wa TF nini? TFD. Tulifika mahala ambapo huwezi ukanunua petroli wasipokupa receipt utoki. Mwambia no, nipe receipt. Mfumo wa kodi. Ndani ya siku chache ndege zimepatikana, barabara zimeundika kwa sababu ya kodi. Na wewe mchungaji, kanisa ni serikali, na kwenye serikali yako kodi ndio ya kuendesha kazi ya Mungu. Sasa wewe kodi yenyewe hujui kuipata. Kanisa ninalolichunga lina watu kama 1800. Nikwambie kitu, 95% ya hili kanisa linalipa kodi, linalipa zaka, 95%. Hapa hakuna cha mchezo, kwa sababu nimefunza. Na mara mingi ukianza kuja kwangu ofisini, kwa sababu nina namba ya zaka, washirika wote ambao uko pale nao. Nilipokuja hapa kwenu nyumbani Kenya, nilikuwa naita namba ya zaka. Nilipokuja hapa nikaona namba ya zaka itanisumbua, wataona kama pengine nachukua data zao. Nikawaambia namba ya ushirika, inaitwa namba ya ushirika. So unapokuja unaipata. Nikianza kuona unakuja, pastor niombee, naombea, nakuja nakuita njoo. Naita mke wangu. Mke wangu ni administrator wa kanisa. Mwambie hebu una namba gani? Naifungua. Hiyo data inakuonyesha tangu ulipoingia kanisani jinsi unavyotoa zaka yako. Ninaona mapengo ambayo yako pale. Kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6, nakwambia njoo nikuonyeshe tatizo lako. Ndio hili hapa. Nafungua Malaki. Mwambie nakufungulia pale pale. Nakufungulia Malaki hapa hapa. Kufungulia Malaki na kuambia angalia. Usipoitoa, anasema huyu mharibu ataharibu mazao yako shambani. Hautakuwa na gala. Yaani huna baraka na huna mahali, hauna cha kuweka ndani. Umeiona kaka? Nimeiona pastor. Nikusaidieje? Kama nitampa welfare nampa. Mwambie chukua hii. Toa zaka sasa hivi. Sasa naenda kuitoa saa hiyo hiyo. Namuombea na mbingu zinafunguka. Pastor, hauwezi ukabariki mtu ambaye Mungu mwenyewe amemfungia mbingu. Utambarikije sasa? Mungu ndiye aliyefunga mbingu yake. Alafu wewe unaniambia utafunga naye ufungue. Na yeye mwenyewe amesema nikifunga hakuna atakayefungua. So kuna zaka, you need to teach it. Namba 2, kuna sadaka ya shukrani, thanksgiving offering. Nitakueleza maana yake. Kanisani kwangu mwisho mwanzo wa mwezi, kwa sababu ibada ya kwanza Jumapili ya kwanza ya mwezi ni ibada ya shukrani. Hawa watu Biblia inasema muhimidi Bwana e nafsi yangu, wala usisahau. So mwanadamu ana uwezo wa kusahau. Mimi kama mchungaji wao ni lazima niwasaidie wakumbuke. That's my work. Nikusaidie ukumbuke. Kuna wale Biblia imekuambia usisahau fadhili zake. So washirika ulio nao wengi sana wanaweza kuchukua vitu for granted. Askofu wangu anasema if you take God for granted, you are grounded. Utazama. So nifanyeje? Nawaita nawaambia Jumapili ijayo ambaye ni Jumapili ya kwanza ya mwezi, tutakuwa na shukrani ya kumshukuru Mungu mwezi uliopita. Kumbuka alikokutoa, kumbuka alichokupitisha, na usije mkono mtupu, uje na sadaka ya shukrani. It is a thanksgiving offering ambayo Mungu amekupatia kwenye neno lake.
So hii Jumapili ni kama maalum, na hii sadaka nawaambia, hii sio sadaka tunaitoa tu hivi hivi. Tutacheza. Wewe siku hiyo kaa na mke wako na watoto wako ikiwezekana, cheza, shukuru Mungu, mshangilie, alafu ibebe iweke kwa madhabahu. Hiyo siku kipata ambacho kitapatikana kwa shukrani kina uwezo wa kuniendesha karibia mwezi mzima. So inamaanisha hiyo wiki ya kwanza nimesha run bill za kanisa bila kuomba mtu. Hizi wiki zinazofuata nina uwezo wa kuweka benki. Sijui kama unanielewa. It's a thanksgiving offering. Na Mungu ndiye amekupa. Mungu ndiye amekuelekeza kwenye hii sadaka. Kama hautamshukuru anasema atazima taa yako. It is a thanksgiving offering. Ni wewe wakufundisha kwa nini wanatakana washukuru Mungu. Wanashukuruje? Wanashukuru kwa viwango vipi? Hujawahi wafundisha. Lakini wakienda kwa mwingine wanafundishwa. Namba 3, kuna aina ya sadaka. Aina nyingine ya sadaka ambayo unatakana ujue ni malimbuko. Malimbuko ni tofauti na zaka. Malimbuko ni sadaka ya kwanza, cha kwanza. The first fruit. Kazi ya malimbuko ni kumheshimu Mungu. It's your honor to God. Ulikuwa huna kazi na amekupa kazi. Na ndio umepata mshahara wa kwanza. Kwa nini usimheshimu Mungu? Ya kwamba Mungu umenipendelea. So you teach it. Ni wewe ambao utamheshimu. Anasema mheshimu Mungu na malimbuko yenu. Mheshimu. Honor God with your offerings. Yeye ndiye amekuahidi, yeye ndiye amekupatia. Kuna sadaka inaitwa malimbuko. Ni sadaka ambayo unakuja kumheshimu Mungu. Amekupa mazao, amekupa, umeongezwa mshahara. Kwani usimheshimu Mungu naye? Hata mimi ninaitumia. Naanza mwaka, nataka kumheshimu Mungu, natafuta hii sadaka ya malimbuko, napelekea babangu wa kiroho. Saa Mungu ametubariki. So sadaka yetu ya hii wiki ya kwanza kabisa ya mwezi tunaileta kwako. We give it. What about wakifanya kwako? Hauwezi ukapungukiwa hata siku hii. Hauwezi ukakwama hata siku hii. Sadaka ya nne ni sadaka inaitwa nadhiri. Nadhiri ni sadaka ya ahadi ambayo wanamwahidi Mungu, Mungu nifanyie hiki, ukifanya nitafanya hivi. Amekuwa mwaminifu since. Is a vow. Hana aliitumia. Mungu ukinipa mtoto wa kiume nami nitakurudishia. So wanapojifunza ya kwamba kumbe kuna sadaka naweza kuahidi, sina but nitaahidi, wafundishe madhara ya kuahidi na usiitoe. Wafundishe faida za kuahidi na utoe, kwa sababu itamfanya Mungu akuamini zaidi, itakupatia mlango zaidi. Hizi ni sadaka za kufundisha. Kuna sadaka inaitwa covenant seed, sadaka ya kiagano. Sadaka ya kiagano ni sadaka gani hii? Umepata andiko ambalo unatamani litendeke kwako, unafunga mkataba nalo. Mungu, naamini hili neno lako na ninalitolea sadaka. You believe it na unalitolea sadaka. It's a covenant offering. Wakati Mungu anataka kutengeneza agano na Abraham, Biblia inasema wakati Mungu ameshuka, Abrahamu akatoa sijui ni njiwa, akatoa sijui ni nini. Mungu apite katikati. He was committing himself. Hizi ni aina za sadaka, mchungaji, ambazo ukiangalia unaona kinachokusumbua wewe, unajua zaka tu, na zaka yenyewe unaijua kwa sababu wamesema zaka ni ya kwako. Hakuna siku zaka inatakikana iwe ya mchungaji. Zaka ni ya Mungu, sio ya mchungaji. Wewe kama mchungaji, kubali na bodi yako ya kanisa wakulipe posho. You can't run a church kama unakula zaka. Ni kama rais anayekula kodi. Hebu niambie, kama Mama Samia atakula kodi ya Tanzania, kuna barabara hapa? Kuna ndege hapa? So na wewe mchungaji unasema la, na wewe ndio unakula. 70% ya zaka wanakupa wewe. Wewe na kanisa wote mmeporomoka. That's what happens. Sili zaka ya kanisa. Can you imagine kanisa ya watu 1800 wakinipa zaka? Ningekuwa nina kitambi cha ajabu sana hapa. Na hii ndio inaleta kiburi, kwa sababu unapewa hela ambayo hujafanyia kazi. So unaanza kuongea, mimi siwezi kula dagaa. Mimi nakula tu tambi. Hii kiburi unachokipata kwa sababu unapata pesa ya bure. Na kanisa limekuwa starved. Kanisa limenyimwa mlo.
Kuna vitu fulani ambavyo huwezi ukachangisha hela, ni aibu mchungaji. Huwezi ukachangisha hela kwa sababu hii taa bulb imeungua, wachange, utakuwa ombaomba. Huwezi ukachangisha hela kununua spika moja hii. Hiyo inafanywa na zaka. Zaka wanayokupa. Leo hii tumefika mahali unachangisha wakununulie petroli. Kwanza wachangishe wakununulie gari. Alafu tena uchangishe wakununulie petroli. Alafu tena wachangishe wanunue magurudumu. Kuna mtu atakaa pale? Nani akae sasa? Nani atakaa kwa hilo kanisa kama hiyo ndio mfumo ulio nao? Nobody. Kuna look, niligundua hakuna kitu washirika wanapenda kama kuona kanisa lao linaendelea. Yaani washirika waje wapate kanisa limepigwa rangi na hawakuhusishwa. Wamekuja tu wakapata, kanisa limebadilishwa rangi. Kanisa letu ni nzuri, kesho wameenda kuitana. So na wafanyaje hivyo? Unatumia zaka. Ndio sababu walisema leteni zaka kamili, kuwe na chakula katika nyumba yangu. Vijana wanaofanya na wewe hauhitaji kuchangisha ndio walipwe, unatoa kwenye zaka. Hii ni hii zaka, hii ndio unawafadhili na wao waweze kusimamia familia zao, na watatumika na mioyo zao zote, watatumika na bidii yao yote ili kuwe na chakula katika nyumba yangu. Sasa wewe imekuwa leteni zaka kamili iwe ili kuwe na chakula kwa mchungaji. So unashangaa wewe unanenepa, washirika na hao wote mlionao wanaenda chini. That's why fundisha hizi sadaka, zitakusaidia kwenda unapokwenda. Kuna sadaka aina nyingine, kuna sadaka ya mradi, project offering. Eleza watu wako kuna sadaka ya mradi. Husisha watu wako na mradi. Waeleze umuhimu wa kutoa kusupport mradi wa Mungu. Waeleze. Kwanza kabisa waambie, anza na kueleza mradi ulionao. Nina huu mradi Mungu amenipa, anataka tufanye. Eleza Mungu amekupa. And the number 2, eleza gharama za huo mradi. Usiweke siri siri, gharama za huu mradi ni hizi ili tuutimize. So usikimbilie kwenda kuchangisha. Kaa chini kwanza, Mungu anataka ufanye nini? Ukishaipata nenda utafute mainjinia. Inahitaji mabati mangapi? Nimeshawahi jenga kanisa Bungoma, Na kipato kidogo sana. Pata angalia nilivyoijenga. Niliita mtu. Kwanza Mungu aliniambia nijengee kanisa. Nikamwambia sawa. Kanisa la watu kukaa kama watu 800 hivi. Nikalipima, nikaita engineer nikamwambia hebu nisaidie kupata vyuma. Nikasonga paka chini sana, nikamwambia nipatie bei ya kila chuma. Nipe bei ya mabati. Nipe bei ya trusses. So nilipokuja kwa kanisa nili break down. Nikamwambia samahani, Mungu amenipa huu mradi, gharama yake ni hii, nataka niivunje hapa. Mabati ni mita hii na yanapatikana kwa duka fulani. Unajua kwa nini yanapatikana kwa duka fulani? Usipofanya hivi, huyu ataleta bati la blue, huyu ataleta la green, huyu ataleta la yellow. So niwaambie linapatikana kwa duka fulani, bei yake ni hii. So kilichonishangaza, nakumbuka mzee mmoja alienda akafyaka miti yake, akauza, akaleta hii hela, akasema, Pastor, mimi na familia yangu tumenunua chuma 4. Angenunuaje kama ajui bei? Ni sadaka ya mradi. Tatizo lako pastor, hata mradi wenyewe ambao Mungu amekupa, huu mradi una siri kubwa. Haieleweki mradi wenyewe ni shilingi ngapi. Naambia kuna mradi utakuja utauona tu, wewe toa tu. Wewe toa tu. Utaona vile Mungu atakusaidia. No, hawezi kusaidia kwa njia kama hii. Explain. Nina extension ambayo nimefanya extension kwa siku, nimeifanya kwa siku 28. I think pastor anaifahamu. 28 days. Nilifanya kwa siku 28. Extension ya kukaa watu 400. Nimeifanya in 28 days, 28. Lakini angalia nilivyoifanya. Nilipoipata ya kwamba tunahitaji tuongeze nafasi, nilipata engineer, nikamuuliza nipe bei. Akaniambia hii kitu pastor, mpaka uweke vigae kabisa, unahitaji shilingi milioni 18. Nikamwambia 18 tu. Akaniambia mabati bei ni hii, vigae bei ni hii, chuma bei ni hii, unahitaji tofali kiasi hiki na utapata rangi ndo fulani. So nikakuja na hiyo breakdown, nikaieleza ya kwamba watumishi, sio heshima Mungu wetu tumweke kwa jua. Tunahitaji tumweke Mungu wetu ndani.
Na ili tumweke ndani itakuwa aibu sisi tukae kwa vigae na yeye akae kwa vumbi. Tutaitengeneza kama tulivyotengeneza huku. Gharama ni hii na breakdown ndio hii hapa. Nikitoka ibadani, somebody alikuwa ameshanifuata, pastor, hizi chuma unajua mahali zinanunuliwa? Mimi na familia yangu tutanunua zote. By the time narudi, somebody alikuwa ameshaniambia, pastor, mabati mnanunua wapi? Please, haya mabati mimi naomba niyalipe. By the time tuna roof, somebody alikuwa ameshanunua vigae. Wamama, kikundi cha wamama walikuwa wameshanifuata, pastor, sisi kama wamama tunaomba tuachie vigae, Mungu aweze kurembesha maisha ya watoto wetu. Wauza rangi walikuwa wameshashikana, pastor, naomba rangi. Mtu mmoja alikuwa ameshakuja akisema, pastor, ulisahau kitu kimoja, ukisema vibarua ni shilingi ngapi, naomba ukipata uniambie. 28 days. Kwa sababu wamefundishwa. Ushawahi fundisha watu wako mradi? Kuna sadaka ya mradi ambayo unaona Musa anakuja anaambia hao watu, kitabu cha Kutoka. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 35 mstari wa 29. Musa alikuja kueleza, jamani, Mungu ameniambia nitoe sadaka hii. Mungu ameniambia nifanye hiki. Kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 35 verse 29. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda wote, waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Watu wakaleta, sio Bwana akaleta. Na ukisoma unaona Musa ana break down, anaeleza kila kitu kuhusu ile hekalu, vipimo, aina ya mbao, kila kitu anawaeleza, hiki ndio kinatakana kitengenezwe, and then wanakuja kufadhili. Kuna sadaka ya mradi, pastor. Huko mbele tunakokwenda nitakuonyesha, kwenye hii sadaka ya mradi utakuwa unaona jinsi Yesu anafadhili huduma yake. And then kuna sadaka ya nabii nimeshaitaja. Kuna sadaka ya nabii. Wafundishe washirika wako umuhimu wa kukubariki wewe. Kenneth Hagin nilisoma kitabu chake na akasema hivi, mojawapo ya njia kanisa lako litatembea katika hali ngumu sana ya kifedha na ya kimaisha ni wakati ambapo wewe hawa watu wamekusahau, hawakubariki kabisa. Any church ambayo imemsahau mchungaji wao, haimbariki, haimshughulikii, hili kanisa litakuwa na hali ngumu sana ya kiuchumi. So kuna sadaka ya nabii ambayo wewe ndio unatakana ufundishe umuhimu wa hawa watu kuungana na neema iliyo juu yako. Grace that you don't value can never appreciate. Neema ambayo hauidhamini haiwezi ikaongezeka. There is no way unaweza kuwa connected kwa huyu mtumishi kwa Bwana asifiwe tu. Lazima kuwe kuna kitu kinatoka kwako ambacho kinaenda kwake. You connect by a seed. Na kuna baraka ambayo itapatikana anytime unapombariki mtumishi wa Mungu. Utafika wakati vita vyako hata kabla haujamwambia, he feels it. Kwa sababu kuna connection. Ana uwezo wa kuhisi ya kwamba mwanangu hayuko sawa, kuna tatizo mahala, he's not okay. Why? Kwa sababu huyu mtu anajua jinsi washirika wako wanatakikana wajue umuhimu wa kutoa sadaka kwa ajili ya wewe. Mathayo sura ya 10 na mstari wa 41. Mathayo sura ya 10 na mstari wa 41. It's a prophet offering. Mathayo 10, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Do you remember huyu mwanamke ambaye alikuwa tasa kwa miaka? Alifunguaje utasa wake? Aliconnect kwa Elisha. Akasema huyu ni mtumishi wa Mungu, tumtengenezee chumba, tuweke meza, tuweke taa. Na Elisha alipoingia tu already yuko connected na hitaji lake. Akasema mbona sijaona huyu mama akiwa na mtoto hapa? Mbona sijaona huyu mama hakuomba hicho kitu? Elisha alikuwa connected naye na akampa. Mtu wa Mungu nisikilize, kuna sadaka ya nabii. Fundisha watu wako, la sivyo utaishi tu kufanya huduma ukilalamika, ukinungunika, hawa watu hawabariki. Ulishawahi wafundisha? Niligundua kila ambacho washirika hawajui, hawana elimu nacho. So I take my time kuwafundisha. Unajua tatizo mchungaji linaloweza kupata sometimes, ukikuja upate kanisa kama hili wakikwambia ufundishe, hii ndio changamoto ya wachungaji wengi. Unaweza ona kanisa kama hili ukaliona juu na wewe ukaenda kule juu, Kumbe kuna mafunzo huku chini hawa watu hawajui. So usicompete mafunuo, compete ufahamu wa watu wako. Ng'ang'ana watu wako wajue. Usicompete kusema kilicho kipya. Compete. Na Biblia iko wazi kabisa, anasema mtaujua ukweli na ukweli utawaweka huru. Kama hawako huru, inamaanisha bado hawajajua. They don't know. So I keep on teaching it. Nabadilisha package tu, ni kubadilisha tu package, nabadilisha package na hakikisha hawa watu wamejua, na wakishajua utaona matokeo, utaona majibu. Nyumba zangu za kwanza mbili binafsi nilijenga kupitia sadaka ambazo watu walikuwa wamenibariki within 6 months. Na niliipata kwa kitabu cha mtumishi mmoja nilichokisoma, akasema please, usiwe unapata kila kitu alafu unatumia, andika alafu tunza. I think nilisoma Sunday ya Delecha, money cannot make you rich. So nilipoanza nikipata na tunza, na tunza. Nilipoenda kucheki kupitia PA nikapata, I say, mbona na hela ya kutosha? Nilikuwa imenitosha kujenga nyumba mbili ambazo nilizijenga za kwanza. Nilijenga bila mkopo na nilijenga bila kuiba hela ya kanisa, but ni sadaka, ni system ya Mungu ya kukureward. Anatumia hao watu ambao unafundisha wakudhawabu, but wanatakana waelimishwe. And that's why usipochunga kwa kanisa lako, nisikilize kinachotokea, na utakuwa unakwazika kweli. Ulishawahi gundua unapoleta mgeni, watu wako watamchangamkia, watambariki mbivu na mbichi. Wanamletea kwa sababu kuna gap ambayo wewe hujafundisha. Sasa watu wamemchangamkia huyu baba, hata wala ambao hujawahi ona akikupa hata 10, amebeba laki. Sema baba umenibariki sana. Nakwambia unaweza toka pale unatamani wafukuze. Huyo ni Mungu anakuambia hivi. Huyo ni Mungu anakuambia kaka, fundisha. Hawa watu wana kiu. Fundisha. Fundisha, teach. Nilikuwa sijui hili ninalokuambia. So nilikuwa na kanisa naliongoza, and then nikaleta mchungaji Mnigeria. Yule mchungaji akagundua hiki ni kisima ambacho sijapita. Na kweli nilikuwa sijawahi fundisha, nilikuwa nakionea aibu. Alinitia wivu, nilimpeleka airport shingo upande. Kwa sababu jamaa alienda akawafundisha umuhimu wa kumbariki mchungaji. So wale watu badala ya kujua wanibariki na mimi, wao wakajua wambariki yeye. Yeye aliyefunza. Kwa sababu unajua maji yatafuata mkondo. Yeye aliyefunza. Kwa macho yangu, hata mke wangu ambaye alikuwa hajawahi nipa sadaka, niliona ameenda kumpelekea. Niliona wivu, mtu wa Mungu. Niliona kuchukia. Si. Alafu cha ajabu, sikiliza. Huyu jamaa baada ya kuzikusanya hawezi enda nazo. Kanipa mimi niende nimbadilishie. Sijawahi ona hela kama hiyo. Nashangaa ni hili kanisa ama ni lingine. Nilikuwa nangoja tu aondoke ili niende nihojiane na Mungu, kwenda kuuliza Mungu kwa nini iwe hivi. Mungu akaniambia ni kwa sababu hujafunza na huwezi ukavuna mahali hujapanda. Huwezi ukavuna mahali hujapanda. Oh, okay. Kwa hivyo nifanyeje? Kaniambia wafundishe. Usimwataka. Kuna changamoto ya uende umwataka. Sikwenda kumwataka. Nilipita pale pale. Kwanza kabisa nilitoa sadaka na mimi kwake ili nipate hiyo neema. And then nikaenda kujenga ufunuo. Kwanza nikaufanya ukawa kama wa kwangu sasa. And then kuanzia pale ikabadilika. Sidhani kama Jumapili inaweza ikawepo Mungu anapohesabu za kwake na mimi ya kwangu imo. Kwa sababu anasema you shall not muzzle the ox that tread the corn. Fahali anayelima shamba huwezi ukamfunga mdomo. So lazima na mimi niwemo. So unapata, anapata na mimi napata. You enjoy kufanya huduma. Una enjoy. Usipochunga, nisikilize, sikiliza kwa umakini. Nimefanya kazi Tanzania kuanzia mwaka 2008 na hiki ndio najua na kanisa la Tanzania. Ni tofauti kidogo na la kwenu. Kanisa la Tanzania wanampenda sana Mungu wao, lakini hawampendi mchungaji wao. Kama haujui utajua leo. Kanisa la Tanzania wanaweza fanya kila kitu kwa Mungu wao. Wananunua ardhi, watanunua vyombo, lakini hawajui hata wewe unaishi wapi. They don't know. Kwa sababu gani? Hawajafunzwa. So nilipogundua huo ugonjwa nikawaketisha.
Nikamwambia kama unataka maisha yako yawe mepesi, mimi ndio ninayebeba maji. Hakuna bomba linalobeba maji likawa na kiu. Kama mmenilazimisha niwe na kiu na mimi ndio nawabebea maji, hamkunywi maji, mnakunywa sumu. Nafundisha. I teach. Hawa ni watoto wako, waeleze. Wafundishe umuhimu. Usiwafundishe kwa kuwatisha. Wafundishe kwa kuwafafanulia. Funzo nzuri sio lile alilochukua tu andiko. Funzo nzuri ni lile alilochukua picha. He took a picture of it. Yaani hii picha imebaki moyoni mwake. Roho Mtakatifu anapoongea na sisi hatupatiangi maandiko. Roho Mtakatifu akiongea na sisi anatupa picha. Anatupa picha. Ndio sababu unaona anaambia Habakuki, simama kwenye mnara. Unachoona. Unachoona. Picha. So fundisha hao watu wapate picha. Umuhimu ni huu. Faida ni hii. Ni sadaka ya nabii. And then kuna sadaka nyingine ni sadaka ya wahitaji. Giving to the poor. Utahangaika mwenyewe mpaka lini? Kuna sadaka ya wahitaji. Na hii sadaka itakapokuja, look, wasaidie watu wako walete kwenye kapu moja, and then simamia wewe ndio utagawa. Watu wanapotoka wanajua ni wewe unayefanya hii huduma. So you give to the poor. So unapata kuna sadaka ya kutoa kwa wahitaji ambayo Mungu ameipatia ifadhili kazi zake. So haifanywi ni kwamba ni mshirika mmoja anayepatia wanaohitaji, inafanywa ni kanisa linawapatia. So unapofanya ni kanisa, wale wahitaji wanaenda kuitana. Hii ni growth. Na wanapoitana watano wahitaji, mmoja mwenye uwezo atakuwa ndani. Hawezi wakaja tu wahitaji wenyewe. Kuna sadaka ya wahitaji. Naomba tusonge kwenye kipengele kingine. Tusonge kwenye kipengele kingine. Mungu anafadhili namna gani kanisa lake? Mungu atafadhili kanisa lake kupitia partnership. Nitakuonyesha partnership inamaanisha nini. Partnership nadhani ni wadau ama namna gani? Partnership. Nataka nikuonyeshe jinsi. Pastor, kuna hatari fulani. Look, nisikilize kwa umakini, niangalie kidogo. Nataka nikuonyeshe mahali pa partnership na nikuonyeshe hatari unaingia ndani. Nimejifunza by experience. Ukiwa na mradi wa shilingi milioni 200, alafu uje utangaze kanisa nzima, bwana, tunataka kununua kiwanja na gharama yake ni milioni 200. Washirika wakitoa shilingi milioni 10 wanataka kuona hicho kiwanja. Watakapotoa baada ya miezi miwili hawajakiona, wameanza kukuita majina. Mchungaji mwizi, tunatoa hela, hatuoni tulichotoa. Na hii ni andiko Yesu alisema, usio unapatia hivi vitu, unapatia nguruwe, watavikanyaga, alafu watakukanyaga wewe. So jifunze hii kanuni, itakusaidia. Ndio sababu Mungu anai break down, anaileta kwa partnership. Nitakuonyesha inamaanisha nini. Ukitaka kufanya mradi wa kiwango hicho kwenye kanisa lako, wajue watu wako. Yesu alipotaka kulisha watu 7,000 hakutangaza, jamani, nani aliye na mkate na samaki hapa? Wangemtusi hata. Alienda kuongea na Philip. Na Philip alijua kijana hapa ambaye anajua kijana anampenda Yesu na anauelewa mkubwa. Akamwambia kijana, tunaomba hii lunch yako hii. Huyu kijana hawezi ambia watu ya kwamba watu wamechukua kwangu, hujawahi sikia. Akampa. Kimya kimya inafanywa chini ya meza, unajua. Watu 5,000 walijua mikate ilitoka yote mbinguni kuanzia chanzio. Ni Philip na huyu kijana ndio walijua kwamba sisi ndio tulikuwa mwanzoni. Sijui kama unanielewa hapa. Jesus was applying partnership. Aliongea na Philip. Philip, angalia andiko, anasema Philip, mna chochote? Philip akasema, mkuu, hatuna. Si unajua hatuna, lakini kuna kijana hapa tulikuja naye, namjua huyu kijana, mamake amemlea vizuri. Alikuja na mikate hivi. Na mimi nilikuwa naivizia, akimaliza na mimi nile, lakini naomba tukupe wewe. Unaona? And then kijana akapewa. Unaona? Kimya kimya, haina kelele, haina kipeperushi. And then sasa angalia mradi unaofanywa. Samaki hao wachache kwa huyu kijana wanalisha 7,000. Nani kalisha? Yesu. Aliyeleta mikate nani? Kijana. That's how you do it. Mradi mkubwa wa ujenzi wa kanisa wa shilingi milioni 50 kwenye kanisa la watu 400. Kuna watu ambao Mungu amekupa wanauelewa, ambao unaweza ongea nao one on one. Mtumishi, tuna mradi wa milioni 100, Na huu mradi ni mzito na Mungu anautaka. Please, naomba usimame nasi. Ukipata kama 40 ambao wanauelewa huu, unaona wamepledge. Hawa wakipledge, unaona anakuambia pastor, mimi nitatoa milioni, mimi nitatoa milioni 2. Chini chini. Na usiende kuwatangaza. Sasa tatizo la partnership, huwezi ukafanya huo mradi mwezi huu, ukafanya mwezi ujao, ukafanya mwezi mwingine, utaua kanisa. Unaufanya maybe kwa mwaka mara mbili. Sasa unafanya miradi yangu. Very simple. Mwaka huu peke yake nimenunua viwanja vitatu kwa shilingi milioni 300 kuanzia Januari mpaka mwezi huu. Lakini na partnership. Kanisa halina pressure. Aliye na kipato kidogo wala hana pressure. Wala hata ajui. Yeye anashangilia tu, kanisa letu linanunua viwanja, pastor ana hela, hawajui. Ni mimi na Philip na huyu kijana ndio tunayejua. Sijui kama unanielewa? Wewe unafanyaje? Jamani, Mungu ameniambia tunataka kununua kanisa. Ni shilingi milioni 500, leteni. Analeta shilingi, analeta buku, analeta jero, anangoja kiwanja. Wewe mwenyewe wamekupa, unahesabu haihesabiki. Unashindwa ufanyeje? Kurudi kwao, ukijaribu kurudi unasema mbona kanisa ni michango imezidi, tulitoa juzi, imeenda wapi hela yetu? Umeanza kutengeneza nzengo ndani ya kanisa. Wanaanza kusema mchungaji achunguzwe. Wewe ndio umeyaleta hayo. Kuna principle ya partnership ambayo unaitumia, unatafuta wale ambao watu wanaitwa kwa Kiingereza like minded. Ndio sababu Biblia inasema wakamfuata Saul watu ambao Mungu aliguza mioyo yao. So kuna watu Mungu ameguza mioyo yao. There is a time nilijenga kanisa Kakamega, mahali pagumu kweli. Kakamega tunataka kununua kiwanja 207. Tunataka kununua kiwanja na yule jamaa ametuambia shilingi milioni 2 cash. Anasema hakuna kitu kingine post election, anataka kukimbia rudi kwao kwa sababu hilo kabila wanalitafuta. Akasema kama mnazo mnipe. Mungu nifanyeje? Akaniambia usiambie kanisa, get partners. So nikatafuta watu 40, nikawaambia tumieni hata kama ni network yenu. Unaweza tumia watoto wako, lakini wewe na kuomba urudishe hapa shilingi 100,000 ambayo ni milioni 2. Wewe urudishe 100,000. Walikuwa watu kama 40. Walianza Jumatatu. By Jumapili jamaa wameleta hizi hela cash kwa ofisi. By Jumatatu inayofuata kiwanja tumekinunua cash. Kanisa ndogo, watu wanashangaa wanapata wapi hela? Hao watu ni Freemason. Sio Freemason, ni Free Jesus. Ni watu ambao tuna ufahamu wa kibibilia. Amen. So una uwezo wa kutumia partnership ambayo ni njia itakayokusaidia. Usisahau ile andiko Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 26, wakamfuata Saul watu ambao, Samueli wa kwanza 10:26, ambao Mungu aligusa mioyo yao. Kuna watu kanisani kwako Mungu amegusa mioyo yao. Kuna sadaka ambazo zitakuharibia kanisa. Sadaka number 1 ilishawahi niharibia, unajua. Sadaka ya kuchangisha ya kwamba unataka wakuchangie nyumba ya kuishi. You kill the church. Hapo hapo nilijaribu, kanisa lilipasuka katikati. Kwa sababu nilipotaka kulipa, wakati huo kodi yangu ilikuwa ni shilingi milioni 7. Na hiyo milioni 7 sio kwamba ni mimi nilienda kuishi pale. Kilichofanyika ni hiki, nilipoingia katika huo mji, mama fulani wa KKT alinipokea, akaniambia Pastor George, nabarikiwa na huduma yako, njoo. Akanipa ufunguo, akanipa nyumba ya shilingi milioni 7. Sasa makosa niliyofanya, ile nyumba ilikuwa na kila kitu, viti, vitanda, kodoro, kila kitu. Nikazubaa mwaka mzima sikununua kitu. Sasa kodi imeisha, kwa ungwana tu nikajaribu kuambia kanisa, nisaidieni tulipe mwaka unaofuata ili nijipange. Siasa ilianzia pale. Bwana mchungaji anaishi maisha makubwa sana, milioni 7 mbona tunaweza kununua hata kiwanja, kwa nini asiishi pale? Lilipasuka katikati. Kuanzia pale nikasema sadaka kama hiyo tumia partners, watu ambao Mungu amegusa mioyo yao. Sadaka ya kununua gari, usidhubutu kanisa kukununulia gari. Kwanza hautawahi liuza gari la kanisa, huwezi ukaliuza. Utatembea na hilo gari, litaisha matairi, litaisha viti, vitaisha. Walione kanisa lao limekuwa vumbi, ndio gari lao limekuwa vumbi, ndio waamini ya kwamba umelitumia. Utawahi uza. So sadaka ya gari wasinunui na kanisa. Nikitaka gari naita wale ambao Mungu amegusa mioyo yao, nawaambia jamani, ni aibu hii. Ni aibu hii kabisa. Hata nyinyi mnaona tuwe na mgeni. One time tulikuwa na mgeni yupo kwa madhabahu na tumekodi gari. Namshukuru Mungu sana alifanya hicho kitendo. Mgeni yuko kwa madhabahu na tumekodi gari. Alafu hao jamaa tuliokodi gari wakaja, akasema tunachukua gari letu.
Akili, nashangaa huyu jamaa atatokaje hapa? Tumemuonyesha mbwembwe zote hizi, atatokaje huyu? Bahati nzuri alifanya mbele ya viongozi, nikapitia pale pale, chuma unakilipua kikiwa moto pale pale, nikapita. Si ilikuwa kamati, nikamwambia mmeona? Mmeona hii aibu hii? Mgeni huyu akirudi mwaka ujao tuwe na gari letu, lakini hatuwezi ambia watu, nyinyi mlioona hii aibu anzeni kuifunika. Nataka nione akina Arimathaya hapa. Arimathaya wako wapi? Mimi niko tayari, mimi niko tayari, mimi niko tayari, mimi niko tayari. Ndani ya wiki mbili gari la kwanza limepatikana. Lilipopatikana la kwanza, nikatumia principle ya mbegu. Hili la kwanza limepatikana, siwezi tena kurudi kwao. Nalirudisha kwa muhindi, namwambia narudisha hii, naongeza kidogo, ananipa lingine, mpaka nikufika kiwango ambacho kilihitajika. Don't try it. Huwezi ukatumia sadaka ya gari kwa washirika. Use partnership. Watu ambao Mungu ameguza mioyo yao. Namba 4, napataje pesa ya kanisa, pastor? How do I get pesa ya kanisa? Kuna special contribution, michango maalum. Nitakuonyesha michango maalum. Namba 5, yes, special contribution. Una uwezo wa kutumia special contribution. Special contribution ndio hii unayoona Musa anasimama anasema ya kwamba tunataka kumjengea Mungu hekalu. Haikuangi kila siku, sio kitu cha mara kwa mara. Kuna mradi maalum, kuna kazi maalum, maybe ni uinjilisti unataka kufadhili, maybe ni vyombo. There is a special contribution ambayo Mungu anataka uhusishe watu wake. Unaona Mungu mwenyewe anamtuma Musa kabisa, anamwambia Musa itabidi uende Kutoka sura ya 25 mstari wa 2, alafu utaruka uende mstari wa 8. Kutoka 25, Mungu ndiye anamtuma. Kutoka sura ya 25, Exodus chapter 25. Special contribution. Kutoka anasema waambie wana wa Israeli, Mungu ndiye anamtuma, waambie kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu. Na mstari wa 8. Unaona, this is special. Hii sio ya kila siku. Tatizo la kanisa leo hii, unapata ibada moja ina sadaka kama 5. Na ni kila Jumapili. Sasa unajua chenye hao watu wanakufanyia, pastor, hujui. Unapoweka sadaka 5, unajua chenye wanakufanyia? Aliyekuja atoe 10, 10,000, anachofanya anaibadili 2,000 mbili. So unapoitisha anakimbia, anatoa 2. Anakimbia, anatoa 2. Wewe unadhani wanatoa. Ndio sababu inakuchanganya. Kwa sababu mwisho wa siku unashangaa mbona walikuja wengi na haipatikani. So unarudi tena. Kuna sadaka special. Kaa chini na Mungu anataka ufanye nini? Unaona mstari wa 8? Mstari wa 8 anasema nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. This is special. Haitakuwepo kila siku. So una uwezo wa kuwahusisha na mradi fulani. Umeuombea, Mungu amekuagiza. This offering is special. Unaweza ukaitengenezea bahasha. Unatengeneza bahasha kabisa. Unaambia Bwana, tuna hii sadaka ambayo tunataka tumtolee Mungu, gharama yake ndio tunataka tuifanye kwa Bwana. Hii ni njia ya kupata fedha za kufadhili kazi yako. Na utapata ya kwamba huduma haihangaiki, ni maarifa tu. Mimi mwenyewe sihangaiki wala sina pressure yote. Pressure nilionayo ni kumtafuta Mungu. Roho wa Bwana amfunue kwa watu wake. Lakini pressure ya kuendesha hapana. Kwa nini? Nimetambua kila ambacho kinahitajika kifanye. You can run your ministry by special offering. Unataka kununua vyombo, narudia tena. Ukitaka kununua vyombo, usikimbie kuja kuambia watu nataka vyombo, na haujui vyombo vyenyewe ni vipi, vinauzwa shilingi ngapi na vinapatikana wapi. Hilo ndio tatizo unalolipata. Nenda kwa vijana hawa wa vyombo, waulize ni vyombo gani, watakupa, vinapatikana wapi, ni na gharama gani. And then nenda kwao washirika, waambie Bwana, tunataka tumnunulie Mungu vyombo. Mnaweza ona hali ambayo tunaipitia, mnaweza ona tatizo lililopo, Mungu apate vyombo. Okay, ni gharama fulani, vinapatikana mahala fulani, na vyombo vyenyewe ni aina hii. Utaona jinsi watu wanahusika. Kwa nini? This is a special contribution ambayo unapatia watu wako. Nao nisikilize, hizi sadaka mbili, partnership na special contribution, kazi yake ni kwa ajili ya kulipanua kanisa. It expands the church. Zaka kazi yake ni kwa ajili ya kumaintain kanisa.
Nataka nirudie tena. Special contribution, partnership giving ni kwa ajili ya kulipanua kanisa. Kila unapotaka kutanua kanisa, hii sadaka inakuja ndani. Hii njia ya ufadhili inakuja ndani. Lakini zaka ni kwa ajili ya kumaintain daily running, kununua umeme, kulipia bili za maji, kulipa mishahara, kuhakikisha kwamba kodi za kanisa zina run na zaka. Ukienda hivi utapata hata washirika wako watakuamini. Nimalize kwa kusema kitu, kwa sababu sadaka ya namba 6 nimeshaichanganya na sadaka zingine, ni zaka. Njia namba 6 ya kufadhili kanisa lako ni zaka. Please mchungaji, fundisha zaka kwa undani. A church ambayo mchungaji una, ndio sababu unaona adui ana sumu nyingi sana kuhusu zaka. Sikatai na sipingi. Nakubaliana na hao wanaoleta sumu. Kwa sababu gani? Kuna abuse ya zaka. Kuna abuse kabisa. Nishawaiona hata mtu anasimama kwa TV anasema zaka zenu tunazila. Hata mimi nikiwa kwa ibada yake aongee kitu kama hicho siwezi endelea kutoa. Tunazila. Mungu hana meno, sisi ndio meno yake. Utakuwaje meno ya Mungu kula zaka sasa? How? In which way? Hiyo ni kuliua kanisa. Zaka ni ya kwake. Fundisha, elewesha hao watu, tengeneza mfumo. Kwangu nina mfumo wa zaka. Mimi mwenyewe natoa zaka kwa kanisa langu. I pay tithe. Kwa sababu nisipoheshimu madhabahu yangu, hakuna mtu atakayeheshimu. Tukishatoa kwa kanisa, mimi mwenyewe ni zaka tithe number 1, mke wangu number 2, assistant pastor number 3, staff wanafuata. Hizi zenye nimekutajia mwenyewe nazikagua every month, nazicheki, kwa sababu hawa wasipotoa niona hawa kwenye kambi watanizamisha sasa. So I give tithe kwa kanisa langu, na nina mfumo, kuna namba za zaka. So end of the month tunapokaa tukiangalia growth ya kanisa, tunataka kuangalia growth ya kanisa. Kwenye kikao cha growth ya kanisa tunataka kuona kanisa linakuaje. Hivi ndio tunavyokaa. Number 1, administrator anatakana awepo. Anatakikana anipe ripoti ya attendance inaendaje. Wanaume wa kanisa hili ni wangapi? Wamama wa kanisa hili ni wangapi? Watoto ni wangapi? And then kwenye ripoti hii accountant na kuhitaji hapa, hebu nipe zaka ya mwezi huu. How much ilikuja kama zaka, how much ilikuja kama mradi, na how much ilikuja kama sadaka za kawaida. Nao naweza cheki kanisa linapoa wapi. Sometimes unang'ang'ana kufanya seminar, kumbe kanisa linafeli kwa wababa. Wale ndio wamepungua kanisani. Inakuonyesha tu unahitaji semina ya wababa. Kuna kipindi niliona kanisa linaenda chini. Kwenda kuchukua hii ripoti nikagundua ni watoto. Watoto hawaji. So what do I do? Ni kuita walimu wa Sunday school na kwenda kuangalia kuna tatizo gani, only to discover watoto wamejazana sana. Na kwa sababu wamejazana sana, wazazi wanapata ugumu wa kuwaleta watoto, so tutengeneze darasa lingine. And then hivi vitoto vidogo vilikuwa vishughulikiwi, vinachafuka, kulikuwa na vumbi pale, so tukabidi tuweke pavings ili watoto wakitoka pale wako sawa. Kanisa likarudi mahala pake. You need mfumo wa zaka kwa kanisa lako. Sasa tatizo ni kwamba mchungaji, we mwenyewe hutoi. Wewe kama wewe hutoi. Na hapa unatushurutisha sisi washirika wako tutoe, na unatutolea maneno makali, nyinyi ni majambazi, mnamuibia Mungu. Na wewe mwenyewe hutoi, unajua neema itakushtaki. Roho wa Mungu hawezi akakupa amani. Na hakuna siku, nisikilize mchungaji, enda uangalie huu mfumo, nitakufundisha katika kipindi kitakachofuata maybe jinsi ya kugrow hela ya kanisa. You need wewe mwenyewe uwe na mfumo katika utoaji wako. Ukienda kwenye bahasha za kanisa letu zimeonyesha kabisa zaka, sadaka, mradi. So they tick wakati wana give. Tunawapa bahasha bure. Wewe tatizo ni kwamba hata bahasha yenyewe unataka uuze. Nawapa bure. So wanapotoa wanatoa kabisa, hii ni zaka, ana tick. Inapofika ofisini tunashaiona hii ni zaka, inaenda kwenye column ya zaka. So tunaweza jua hili kanisa kipato chake ni vipi, zaka ni kiasi gani. So tunaweza jua cha kufanya. I can project. Serikali inafanyanga kitu inaitwa budget. Kwani serikali ikifanya budget inafanya budget kwa njia gani? Wanaangalia TRA. Kila ambacho TRA ina collect, serikali inaweza kuweka projection ya kwamba tutatimiza kitu fulani. Ndivyo kanisa lilivyo.
Unatakana ukae chini uangalie kipato cha kanisa lako kikoje, and then unaweza kufanya projection ya kwamba mwezi huu au mwaka huu tutafanya kitu fulani. Watu wa Mungu, hivi ni vitu vichache ambavyo unaweza ukavitumia na vikasongesha kanisa lako mbele. Na nina imani kabisa una uwezo wa kutoka kwenye uhitaji. Na angalia kwenye hivi vyanzo sita nilivyokupa. Umeona mkopo ndani? Huo sio mfumo wa Mungu. Mkopo sio mfumo wa Mungu. Umeona kitu chochote hapa cha kufuatafuata watu? There is nothing. Natunza heshima yangu. Ofisi yangu iko kwa madhabahu hapa. Tunamalizana na hao watu hapa hapa. Alafu naruhusu neno la Mungu liwafuate. Ndugu ametufundisha hapa akasema neno sio tu maandiko, ni mtu. Nikishaliachilia naacha huyo mtu wa neno awafuate. Anaongea nao wakienda mtoni, anaongea nao wakilala, unapata anasema mchungaji siwezi lala. One time nilikuwa ofisini. Niko ofisini. Tulikuwa tunataka kununua kiwanja, hicho kiwanja kilikuwa ni milioni 80. Alafu mimi nilikuwa na milioni 36, 36. Nimelipa awamu ya kwanza. Hao watu siku ya kulipa ya pili inafika. Nikaenda kwa magoti nikamuomba Mungu nikasema wewe huwezi ukaanzisha na ukashindwa. Nikamlilia ombi ambalo nalipenda. Nikamwambia Mungu, hivi katika mji huu hauna mwana ambaye anaweza akakusikia ukampa kitu akatuletea? Hauna binti hata mmoja leo hii kabisa baba, umekuwa na uhaba kiasi hicho. Hauna binti hata mmoja ambaye unaweza akasikia sauti yako na akaleta hiki tunachokihitaji. Tupungukiwe kiasi hiki mpaka tudhalalishwe na Waislamu kweli baba? Naona kama ni ngumu kukubaliana na wewe. Mungu akasema tulia. Nikawa ofisini. Niko ofisini kasikia ndugu ameingia. Yule jamaa alikuwa anapiga kelele, anapiga nduru, baba niache, nitatimiza, baba niache. Kwa akili zangu nikasema, ofisi wakati huo ilikuwa karibu na kanisa. So kwa akili zangu nikasema hivi, bwana, kwani msiende mkamnyamazishe huyu jamaa anatusumbua hapa? Ili tu niwapeleke moyo ukasita. Nikasema muache tu apige kelele. Baba niache, nitatii, ninafanya. Baada ya kumaliza maombi yake, machozi makamasi, akabeba kiroba fulani hivi. Mimi nikajua pengine ni mganga wa kienyeji kabanwa, so ameleta vinyago vyake nichome. Sakaja kanisani, alipoingia wala hakubisha, pasta, pasta, mwambie Mungu wako aniache. Akasema akuache kwa vipi? Nikajua, nikamwambia atakufungua tu, wala usiwe na hofu. Nilikuwa najua ni mapepo, natakana nimgomboe, amebeba vinyago hapa. Akasema mzigo ndio huu hapa, baba nimetimiza. Akauacha. Alipouacha akaniambia pasta, nimeacha, nimeachilia, Mungu anibariki. Akatoka mbio. Sasa ameacha mzigo. Mimi nikajua hivi ni vinyago. So nikataka niite mchungaji msaidizi aje anisaidie. Lakini unajua hela ina harufu. So kidogo nikasikia kama harufu ya hela hivi. Harufu ya hela. Nasema hii kinyago cha aina gani? Mtu wa Mungu, nikaenda kukibeba kiroba kabisa. Noti mpya zinaunga kabisa. Jamaa ameleta milioni 44 cash. Kaitupa chini. Cash. Akaitupa chini na akaondoka. Sijakutana naye mpaka leo. He dropped and left. Na akaenda kabisa. Kwa nini? Nilimuonyesha Mungu hitaji. Nilimuonyesha ninachohitaji. Hiyo ndio muujiza unaitwa divine intervention. Kwenye miracles kuna miracle na kuna divine intervention. Divine intervention, Mungu kuingilia kati, anapoingilia kati anakupa hicho hicho unachokitaka. Ukimwambia 60 anakupa 60, wala haina change. Sasa tatizo ni ukose kuwa mwaminifu. Kwa sababu niliwaza, shetani achelewi pale pale, mawazo yakaingia, unaonaje gari? Unaonaje nyumba? Nilibeba hivyo hivyo kwa mhasibu, nikaambia piga simu hawa dada waje wachukue hela yao, waje na hati. And that's how we paid it. Hauhitaji kuhangaika. Yesu alisema nilipowatuma mlikosa chochote? Mlipungukiwa chochote? Huyo Yesu ambaye unamsema jana leo na milele ndio yule yule anasema nilipokutuma mlikosa chochote. Sasa kama ni yeye amekutuma unapungukiwaje? Umekosa vyanzo vyake vya fedha. Sijui kama inaruhusiwa, nataka nipate swali. Inaruhusiwa hapo? Kwa sababu mchungaji, natamani sana uelewe. Nina dakika kama 15, acha nitumie 15 ili nipate 5 za kuondoka hapa. Una swali lolote? Swali kuhusu hili tulilolisoma. So swali kuhusu Yona na Samson. Simama tafadhali. Yes.
Yes.
Yes. Nashukuru sana mchungaji. Nilikuwa napenda kujua kwamba yawezekana mchungaji kama mchungaji ana pesa ya kwake, ila anaongoza watu ambao bado washirika ambao hawajafanikiwa kipesa. Washirika hawana pesa, lakini mchungaji amefanikiwa kipesa. Je, ni halali kama mchungaji kutumia tu pesa zake bila kushirikisha kanisa, au mchungaji anatumia njia gani asitumie hizi pesa zake ashirikishe kanisa?
Kwa wengi ambao nimewaona wakifanya kitu kama hicho, nimeona wakiporomoka. Kanisa ni la Mungu. So wewe mchungaji, hata kama una hela, zitoe kwa Mungu, Mungu azitoe kwa huduma. Lazima ubalance. Watu hawa ulio nao ambao hawana pesa wanahitaji katika sadaka zao ndio wapande. So ukiwafunika, wewe ndio unayetoa, hawa hawatawaipanda. Yaani lazima ubalance. Wewe unaweza kuwa unatoa, lakini kwa nini usipackage unachotoa na uweke madhabahuni? You give it. Gari la kwanza nililokuwa nalo nililitoa kama sadaka, lakini nilichofanya niliuza hizo hela wakanipa, nikaiweka kama sadaka. Nilitoa kama sadaka mimi, nilitoa kama sadaka ya kwamba Mungu nimekupa, and then Mungu akapatia kanisa lake na mimi nikabarikiwa. Lakini ukiwafunika, nimeona mchungaji ambaye alikuwa anafanya kazi ya mkodini, kulipa kodi analipa mwenyewe, kununua vyombo ananunua mwenyewe. One day nilimuuliza pastor, wao unafundisha watu kuhusu utoaji? Akasema, pastor, yani hawa watu ukiwafunza sadaka yao ni kidogo, shilingi 30,000 tu. So mimi naona nishughulikie mwenyewe. Alipoteza mkodi, akapoteza na hela, akarudi chini kutegemea hiyo 30 ndio atoke. So wahusishe. Wewe ukitoa, toa kwa kanisa. Usijifanye wewe ndio mwenye kanisa. Every day mchungaji, ili andiko liwe na wewe, nitalijenga kanisa langu. Liwe na wewe sana. Bishop Edeba anasema hivi, kanisa la kwake alililipia damu yake. Likiwa la kwako utalipa na damu yako wewe. La kwake analipa na damu yake, na hahitaji damu nyingine tena. Utakapolifanya liwe la kwako, wewe ndio unalibeba. You will pay with your blood. Mimi sina damu ya kulipia kanisa, mimi sina. Acha ya kwake iongee. Alafu bahati nzuri damu yake inaongea. So na iache iongee. Yangu kwangu ina sauti gani? Yangu itaongea laana, italaani watu. I don't. Nimekujibu swali la pili.
Ya, swali linadai kwamba kile swali lililonalo tu kati ya hayo yote niliyopokea, nimepokea uhakika kwamba kumbe ni mimi nafeli kutaka pesa.
Yes.
Pesa nitake kwenye moyo wa Mungu kwanza. Tunaendesha mikutano kwa ugumu, lakini nimejua leo kumbe kikubwa ni kwenda mbele za Mungu ni mdai au watu nao waenda kuwahubiria. Bwana walete na atawaleta.
Yes. Wacha niseme kitu kwa kila alichokisema. Ona tactic ambayo unatakana mchungaji utumie. Unaona hapa kuna TANESCO, si ndio? Si kuna umeme hapa? Tukitaka umeme si tunafanyaje? Sisi tunaenda kugandamiza switch. Tukishakandamiza switch, switch inagandamiza TANESCO. TANESCO inatuletea umeme. Nimejifunza katika huduma hakuna haja ya kuweka pressure kwa watu. Mimi naweka pressure kwa Mungu. Na Mungu anajua sana kuweka pressure kwa watu wake. Simplest, yani chochote ninakihitaji, I don't waste time kwenda watu niwalilie, nijidhalalishe, jamani msipofanya. Haya yote naenda kuweka pressure kwa Mungu. Naweza kaa mbele zake hata siku tatu sili sinywi. Namwambia Mungu, hapa watabeba msoga, na nikitoka hapo watajua ya kwamba nilikuwa nakulilia kwa ajili ya kanisa lako, hiki kitende kabla sijafa. Anaenda anakandamiza mtu fulani, anamwambia jamani, why? That's how I do ministry. Lazima Mungu akujue sana kuliko washirika wako wanavyokujua. Let God know you more. Acha Mungu ajue sana mahitaji yako kuzidi washirika wanavyokujua. Tatizo ni kwamba mtu akija tu kwa kanisa lako na gari, mtu akija tu kwa kanisa lako na cheo, atakujua mpaka ajue mama mkwe wako. Unamueleza kila kitu, na ndio sababu Mungu anakuonyesha mgongo. Hivi vyote mimi nagandamiza Mungu.
Ninaenda na kila aina ya mchakato wa maandiko mbele zake. Nitagalagala nilie, nimwambie umuhimu wa hili andiko na umuhimu wa huu mradi, na ufanya unakuwa uhitaji. And then anagusa mtu. Juzi Mungu aligusa mtu. Somebody. Tunataka kiwanja pastor. Tunakitaka. Ile mradi tu nimeenda kwa Mungu ya kwamba Mungu, hiki kiwanja watu walio pale wanakitumia kwa hiki, na mimi kwa nini usitupatie tutumie kwa parking? Mungu akagusa mtu mmoja, sijamuomba, kaja, pastor samani, mimi na familia yangu tumebarikiwa sana na tunatamani kufanyika baraka kwa kanisa. Tunatamani kama kuna mradi wowote wa kiwanja unachonunua uturuhusu sisi tununue. Kalipa nusu cash. Nilibidi nirudi kwa Mungu nimwambie Mungu, saa nyingine suruhusu nikueleze. Kwa sababu ameifanya kwa njia ambayo imenitisha hata mimi. Naogopa. Mwambie unaniogopesha Mungu. Weka pressure kwa Bwana. Swali lingine.
Mimi nashukuru na swali moja tu.
Yes.
Kwamba nilipookoka tu Mungu alisema na mimi kwamba ataniinua, atanifanya wa mataifa, pia atanipa gari, atafanya na kile na kile. Lakini nimesubiri, yani Naona Mungu tu kila saa akiniambia omba.
Sawa.
Karibu nakata tamaa, lakini ameniahidi mambo mengi na kila saa nikiomba nayaona katika ulimwengu wa roho, lakini hayajitokezi.
Nina uhakika kabisa kama Carlos alipofundisha alisema kuna roho tatu. Kuna roho ya mwanadamu, kuna roho ya shetani na kuna roho ya Mungu. Nina uhakika hiyo ilikuwa ni roho yako iliongea na wewe. Kwa sababu gani na kujibu hivi? Mungu huongea anachofanya. Mungu haongeongei tu. He speaks what he does and he does what he speaks. Yeye huongea anachokifanya na anafanya alichokisema. Sasa sikilize, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, sasa kuna kipindi kijana Mungu anaweza akasema naye akasema utakuwa mhubiri wa kimataifa, lakini usisahau mwanzo mdogo na usisahau mchakato. Na unisikilize, growth ya Mungu. Growth ya Mungu ipo katika vitengo vitatu. Lazima Mungu atakupeleka uwe mwaminifu kwa kidogo. So upende usipende, Mungu anapokupeleka kwenye hatima yako, he has to test you uwe mwaminifu kwa kidogo. Anasema usipokuwa mwaminifu kwa kilicho kidogo, hawezi kufanya uwe mwaminifu kwa kikubwa. So kidogo ndio hii unaona anakupeleka mitaani, huduma yenyewe ina watu 30, anakuzungusha. You have to be faithful in the little. Ukishatoka kwa kidogo, Mungu lazima akutest mara mbili. Atakutest kwa cha mtu. Lazima atakupeleka chini ya mtu. You sit down. Hauwezi ukainuka tu mwenyewe. There is no self-made man. Hakuna mtu ambaye amejitengeneza mwenyewe. Tumepita kwa watu. Nimetumikia wachungaji 46 ili nije nisimame leo. 46 people. Kuna wengine wamenifulisha paka nguo. Nimefua nguo zao na za wake zao. Nimeosha magari ya wachungaji kibao. Nimepiga pasi sana. Kuna kipindi umbo ya mchungaji ilikuwa inalipwa kuzidi mimi. Nakumbuka hata jina la hiyo umbo ilikuwa inaitwa Ash. Hiyo umbo ilikuwa gharama yake inanizidi mimi, na mimi ndio ninailisha. Lazima niwe mwaminifu kwa cha mtu mwingine. And then sasa Mungu atakuja kukuamini, atakuja kukujaribu na cha kwako, atakupa hera. Sasa tatizo wewe ulisikia utakuwa kichwa, but unataka uruke tu. Kwa shule tulikuwa tunajifunza kuhusu mtu anaitwa Simon Makonde. Alizaliwa Jumatatu, akaja akamaliza shule Jumanne, Jumatano akaoa. By Alhamisi Simon Makonde alikuwa ameshazeeka. Ikifika Jumamosi Simon Makonde alikuwa hana meno, akafa Jumapili. Mungu hayuko hivyo. He doesn't do that. Anakupeleka katika mchakato. So inawezekana umemsikia Mungu, lakini jiulize unapita kwa mchakato gani? Usidhani hawa vijana wanaomsaidia Dickson hapa Bishop, usidhani hawa vijana wanapoteza muda wao, wako shuleni. They are being tested. Sasa wewe kama ni mkubwa sana kwa hii shule ya Mungu, you are not ready to be tested, ujue ya kwamba huwezi ukapata nafasi yako. Huwezi ukapata nafasi yako. So lazima ukubali mchakato wa Bwana. Mafundisho mazuri ya Mungu yanapatikana jangwani. So hata mwanaye baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema Roho wa Bwana akampeleka jangwani. So inawezekana unapitia jangwa yako, ukutane na shetani live. Jangwani watu kutani na malaika kwanza.
Tunakutana na shetani kwanza. So inawezekana na wewe mchungaji umeitwa alafu umepelekwa jangwani. Sasa unalalamika sana, malizana na ibilisi, alafu utakuja kumalizana na Mungu. Amen. Swali la mwisho kabisa alafu tufunge. Swali la mwisho.
Nashukuru Mungu kwamba nimekusikiliza.
Swali straight.
Sasa mchungaji wangu, kuna jambo ambalo nimelisikia. Umetufundisha vizuri. Mchango unachangwa na mtu anakuwa na vision kabisa kwamba nataka ninunue kitu fulani. Inafika mahali ule mchango unakuwepo. Baadaye unachukua muda. Mchungaji, mbona kile kitu hatununui? Mimi ndiye mkuu hapa, msinisikie mimi ni mimi.
Ile moja kwa moja ni kukosa nidhamu. You see, kuna kitu kinaitwa ministry ethics. Na kwenye ministry ethics, tabia za kichungaji, hawa washirika, mchungaji nisikilize, nisikilize kwa umakini kidogo. Upako ulionao sio wa kwako. Upako ulionao ni wa hawa watu. That's why Mungu alimwambia Suleiman, ni kwa sababu ya watu wangu nilikufanya wewe kuwa mfalme. So lazima utreat hawa watu na umakini sana. Kuna uwezekano hata upako ulio juu yako usikusaidie wewe, lakini unawasaidia wale. That's why kila mchungaji lazima na wewe uwe undercover. Lazima uwe na mtu ambaye yuko juu yako, kwa sababu upako ulionao sio wa kwako, ni wa hawa watu. So lazima ujue jinsi unavyoongea nao. Wametoa na hawajaona, na unawajibu hivi, umewapoteza. Na ujue hata Lucifer ana wafuasi. Hata Lucifer aliyekaa akaenda peponi. Do you know Lucifer hakushuka peke yake? Kwa utukufu wa Mungu wetu alionao, still Lucifer alifanikiwa kushawishi robo ya malaika akashuka nao. Akasema ni hivi, Mungu sisi hatukutambui. So ujue mshirika mmoja uliye naye ana muunganiko wa karibu wa shirika 20. Unapomjibu hivyo, 20 wameondoka. Hekima ya huduma ni hii. Ukichangisha viti 50, ya kwamba unataka viti 50, umechangisha Jumapili hii. Jumapili ijayo usingoje vifika 50. Umepata 20. Watu wa Mungu, tulichukua sadaka ya kununua viti. Tulitaka viwe 50, lakini havijafika 50, lakini 20 tulivyopata ndio hivi. Naomba waliotoa wote hata kwa hao 50, simameni niwaombee. Hawa ambao hawajatoa, nasema mchungaji, kama unaweza niruhusu na mimi. Umejitoa katika lawama. Sijawahi lipia kiwanja cha kanisa hata siku. Sijawahi. Wanapoitisha sadaka ya kiwanja, ninapoipata, wanapoenda kulipa nawapa kamati. Naambia endeni mlipe. Wanalipa wenyewe, wana sign, nawapa muhuri wa kanisa, wanakuwa na sense of ownership. Wanapokuja wanajua kwamba hela tulizochanga ni sisi tumelipa, hakuna kitu. Nisikilize, nimalize. Hivi unajua kwa nini Yusufu anaenda gerezani na Mungu amenyamaza kimya? Yusufu kaenda gerezani kabisa, Mungu kanyamaza kimya, wala hakutuma hata malaika, alinyamaza kimya tu. Kamfuata gerezani, wakae naye kule. Makosa yalikuwa ya Yusufu, na nitakuonyesha hapa hapa. Nilijifunza kwenye kitabu cha mtu. Yusufu, Biblia inasema mfalme alimpa kila kitu kilikuwa chini yake, mpaka wafanyakazi. Tena yeye mwenyewe alikiri akasema ya kwamba kila kitu kilicho hapa kasoro mke wako kipo chini yangu. Sasa nikuulize swali. Yusufu alipoona huyu dada ameanza ku make advances, anakuja, inamaanisha alikuwa na uwezo wa kutransfer. Apate vijana wawili awaambie, jamani, kuanzia leo wewe wa shamba na wewe msifanye huku, njoo mfanye hapa, mkae hapa. Kuna uwezekano mkubwa wakati Potifa aliporudi, hata huyu mama angesema ya kwamba Yusufu alitaka kunibaka, wale vijana angesema hapana mkuu, hebu tukueleze upande wetu, ni mama alikuwa anamfuata Yusufu, angepona. Lakini kwa nini Yusufu anaona haya yote? Hawezi akachukua tu hata vijana wawili wawe ndani ya nyumba. Ameendelea kubaki kwa nyumba tu wawili na huyu mama. That's why Potifa aliamua kuamini neno la mke wake, kwa sababu Yusufu hana mtu wa kumtetea. Unajua inamaanisha nini kwenye uongozi? Wewe ni mchungaji, unaona kabisa mahitaji yanaanza kukulemea. Unahitaji ada za watoto, na wewe peke yako ndio unakusanya hela za kanisa, wewe ndio una bank, wewe ndio unahesabu, wewe ndio unatunza, na unaona mahitaji yanakuja. Wakikushtaki au wakushtumu umeiba, hauna wa kukutetea. Angalau kuna mzee wa kanisa anahesabu, atawaambia jamani, mnamshurutisha huyu mchungaji bure, sadaka haitoki vile mnafikiria. Angalau kuna mtu signatory kwa account wawili ambao watasimama waseme sijawahi ona mchungaji wangu akitoa hela, tena mimi ndio huwa natoa. Angalau kuna mhasibu ambaye atasema ya kwamba hapana, Hapana, matumizi ya kanisa mbona yana balance? Watakutoa ndani. Wanapokushtumu utalia mbingu na nchi, Baba shuka, hashuki. Kwa sababu gani? Ulikuwa na uwezo wa kuchukua tahadhari. Unajua kuna kitu kinaitwa kuchukua tahadhari. Ulikuwa na uwezo wa kuchukua tahadhari, hukuchukua. So linapokukuta Mungu anasema pambana na hali yako. Naamini kabisa tutaendelea katika kipindi kinachofuata. Simama tuinue sauti zetu tumwambie Baba asante. Hebu muinulie Bwana sauti yako, mwambie Baba asante. Maarifa yakaja na ukanyamaza, hayawezi yakakufaidi. Ila inua sauti yako mwambie Baba asante, nimejua cha kufanya. Nilikuwa kipofu, sasa naona. Nilikuwa sijui, sasa nimeelewa. Baba yetu asante. Inua sauti yako, mshukuru Bwana, mwambie Baba, kwa maarifa haya siwezi nikafeli tena. Oh, unaweza kuomba rehema. Inawezekana kuna mahali ambapo ulikuwa ujui, kuna vitu ambavyo ulikuwa uelewi na leo umevijua. Mwambie Baba, nipe rehema, nirekebishe makosa ya nyuma. Let me correct the error by this knowledge, O God. Asante e Bwana, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.